Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Basi inua mikono yako juu unapokwenda kumleta mtumishi wa Mungu Dr.
Lift up your hands when you
Mbote. Pigie Yesu makofi wakati Dr. Mbote anakuja nyumbani mwa Bwana.
Applause to Jesus Christ.
Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi.
Applause to Jesus Christ.
Hallelujah.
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 Let's believe God has a good plan for us.
Ninaamini Mungu anayo mipango mikakati mizuri kwa ajili yetu.
God has a good plan for this nation.
Mungu anayo mipango mizuri kwa ajili ya taifa hili.
God has a good plan for Dar es Salaam.
Mungu anayo mipango mizuri kwa ajili ya Dar es Salaam.
And God has a good plan for his servants.
Na Mungu anayo kwa ajili ya watumishi wake.
Let's celebrate the Lord for that.
Tuweze kumpigia makofi Mungu, tumshangilie.
I also want us to celebrate all the servants of God in the house.
Pia nataka tuweze kumshangilia wote watumishi wa Mungu walioko hapa,
Because right here the body of Christ is represented.
kwa sababu mwili wa Kristo uko hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Also, I want us to celebrate
Pamoja nataka tuweze pia kumshukuru Mungu
this general in our midst and in our time
kwa ajili ya kiongozi wetu mkuu katika majira yetu na majira haya, kwa ajili ya taifa la Tanzania ambaye Mungu amemweka Dar es Salaam.
in the nation of Tanzania, and the Lord placed him in Dar es Salaam. Let's celebrate Bishop Dr.
Uweze kumpigia makofi Mungu kwa ajili ya bishop wetu, tuweze kumtukuza Mungu na kumshangilia.
Joachim. Let's celebrate the Lord for him. I sincerely thank God for you, sir.
Kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili yako.
I sincerely thank all the men of God here.
Ninamshukuru pia Mungu kwa ajili ya watumishi wote.
I thank God for your lives.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako.
I thank God that you could create time from your busy schedule
Namshukuru Mungu umeweza kuweka muda wako kwa ajili ya hapa ili tuweze kuwepo hapa.
to be here. But one thing I know is this: the Lord is pushing his church forward.
Kuna kitu kimoja ninachojua ni hiki: Mungu anasukuma kanisa lake kwenda mbele.
Pushing his church forward
Anasukuma kanisa lake
to a point where
kwenye sehemu ambapo kanisa lake
his church will be as it is in Micah 4:1 and 2.
itakuwa kama vile Michael 4:1-2.
It shall come in the latter days,
Atakuja siku za zamani
when the mountain of the Lord's house
ambapo katika mlima wa nyumba ya Bwana
shall be established above the mountains,
itajengwa juu ya milima,
and people will run into it, nations will run into it, that they might be taught the ways of the Lord and to walk in his path.
na watu wataiona, na mataifa yatauendea, na watafundishwa njia za Bwana na kutembea katika njia yake.
Beloved, do we know that the church carries the society?
Wapendwa, mnajua ya kwamba kanisa limebeba jamii.
Because take for example,
Nichukua kwa mfano,
the one that works in government
Rwanda ina serikali iko kanisani, na madaktari wako kanisani, na walimu wako kanisani, na wafundishaji walimu wa vyuo wako pia kanisani, na wacheza mpira wako kanisani, na wafanyabiashara wako kanisani.
is in the church. The medical doctor is in the church. The teacher is in the church. The lecturer in the university is in the church. The footballer is in the church. The businessman is in the church. So all spheres of society
So wote wenye jamii wako kanisani, na kanisa
are in the church. And so the church is the greatest platform
ndiyo sehemu nzuri ya pekee kuwafundisha jamii.
of training society. And so we should see the church as a training ground
Kwa hiyo tunatakiwa tuone kanisa kama sehemu ya mafundisho.
whereby when people come, we train them to go and take over society.
Iwe mtu mmoja amekuja na tunamfundisha na anaenda kuibeba jamii yote huko nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Amen.
Let's pray. Father, in the name of Jesus, thank you for another great moment.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya nafasi nyingine.
Lord, without you,
Baba Bwana, pasipo wewe hatuwezi kufanya chochote.
we can do nothing. Help us at this time again, that at the end of it all,
Utusaidie kwa majira haya mengine tena, na mwisho katika yote
we may live for your glory.
tuweze kuishi kwa ajili ya utukufu wako,
Let your word come alive. Let your word come alive.
na neno lako liwe hai.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Please take your seat. This afternoon,
Hii mchana wa leo
we'll be looking at how Satan destroys the minister and the ministry.
tutakwenda kujifunza kwamba jinsi gani shetani anaharibu watumishi pamoja na huduma.
How Satan destroys the minister and the ministry.
Jinsi gani shetani anaharibu watumishi na huduma.
You know,
Unajua,
one of the greatest attacks
shambulio mojawapo kubwa
from our common enemy,
kwa adui yetu yule wa muhimu,
or one of the greatest enemies
au adui mkuu
of our common enemy,
kwa yule adui ambaye wa kumzoea kila wakati,
is a child of God.
ni mtu wa mtoto wa Mungu.
Let me put it this way.
Wacha niweke katika mfumo huu.
You know, the problem, or you are not my enemy.
Unajua tatizo, wewe si adui yangu, mimi si adui yako, na mtumishi mwenzio si adui yako.
I am not your enemy. A fellow minister is not your enemy. Satan is our common enemy.
Adui shetani ndio adui yetu yule wa pekee,
And his greatest attack
na shambulio kubwa la pekee ni dhidi ya watoto wa Mungu, kwa sababu anajua kwamba kanisa ndiyo chombo ili kuweza kuharibu mipango yake.
is against children of God. Because he is aware that the church is the instrument to frustrate his plans. He is aware that the child of God is God's instrument to frustrate his plan.
Anajua sana kwamba mtoto wa Mungu kwamba ndiye chombo cha Mungu kuweza kuharibu mipango yake, na anaivarigi
And so his attack is against a child of God.
dhidi ya mtoto wa Mungu.
His attack is against the church.
Mashambulio yake ni dhidi ya kanisa.
You discover that there are certain battles that never came your way until you answer the call that you want to be a pastor, that you want to be a prophet.
Unatambua ya kwamba kuna baadhi ya vita ambazo haziji tu mpaka uweze kuitikia wito. Unataka kuwa mchungaji, unataka kuwa nabii, unaweza kuona hivyo vita.
You never saw certain battles. But immediately you answered, the battles rose up.
Unapoitikia huo wito, vita inainuka juu yako.
Why?
Kwa nini?
Because the devil knows you are God's instrument to disciple a generation to know how to frustrate him, to be against him.
Kwa sababu shetani anajua wewe ni chombo cha Mungu kwenda kufundisha jamii wajue jinsi gani ya kumharibu yeye, ili kuwa kinyume na shetani.
And so the devil will never be happy to know that a minister lives sound, is sound, is living well, is pleasing God.
Na ndio shetani hawezi kuwa na furaha kujua ya kwamba mtumishi sauti yake inaishi vizuri, inamtukuza Mungu.
So the devil must do all to attack the minister in order to bring shame to the name of the Lord.
Shetani anafanya vyote ili kuweza kuwashambulia watumishi, ili kuweza kuleta aibu katika jina la Bwana.
Beloved, do you know that the mess up of one child of God
Wapendwa, mnajua kwamba rehema kwa mtumishi wa mtoto mmoja wa Mungu ni kwa jamii, inaweza ikagusa kanisa zima,
in society can affect the whole church? Because if a child of God misbehaves in the office,
kwa sababu kama mtoto wa Mungu mmoja akifanya kinyume na mapenzi ya Mungu,
that misbehavior does not, it remains in the office.
kule kitendo alichofanya kiovu hakiwezi kuharibu ile tu jamii, lakini mtoto wa Mungu akitoka kwenye ile ofisi,
So even when the child of God leaves the office, by the time another child of God comes,
kwa sababu mtoto yule wa Mungu akitoka pale, utasikia watu wakisema wamekuja tena, huyu mwingine aliharibu, wamekuja tena.
you hear the people say, they have come again. This other one messed up. They have come again. So sometimes, as a pastor, as an apostle, as a prophet, it is not you who misbehave.
Kwa hiyo kuna muda mwingine kama mchungaji, kama mtume, kama nabii, si wewe ndio unayeharibu, ni mtumishi mwingine ndiye aliyeharibu, na wote ambao tunaonekana tumeharibu, na wote hao ndio hao wamekuja, na hao ndio wanaishi ishi tu, lakini wewe hukufanya huo uharibifu, lakini wewe unakumbwa na ile tatizo.
It's another minister that misbehaved. But all of us have been included. He said, those are them. The people that live anyhow. But you are not the one that committed the offense. But you are affected. Which means, as ministers, as a child of God, as a body of Christ, we must stand for one another.
Inamaanisha kwamba kama watumishi, kama mtoto wa Mungu, kama mwili wa Kristo, tunatakiwa tusimame mtu mmoja badala mwingine.
Many a times, the devil pushes us to destroy our generals.
Wengi muda mwingine adui ametusukuma tuharibu wakubwa wetu, lakini hatujui ya kwamba mashambulio ya wakuu wetu ni makuu kuliko ya kwetu, kuliko yale mashambulio ya kwetu.
But we are not sensitive that the attacks on our generals are stronger than our own normal members' attacks. That's why Apostle Paul says, pray for us.
Ndio maana Mtume Paulo alisema hivi, tuombeeni.
But this is a problem I have in our time.
Hii ndiyo changamoto tulionayo sisi.
The men of God pray for the church, but the church don't pray for their men of God.
Watumishi wa Mungu wanaombea makanisa, lakini kanisa hawaombei watumishi wa Mungu.
Until their generals are wounded,
Lakini mpaka watumishi wale viongozi wakipata changamoto, mpaka wale viongozi wakipata shida, ndio kanisa linainuka na kuanza.
until the generals are injured, then the church will not rise up. But the time has come that we should know the tricks of the devil.
Lakini muda unakuja, ni hiyo ndio ni mitego ya shetani,
Because a man whose plans are known
kwa sababu mitego yote inajulikana ni mtu katika yule tu aliyeshindwa.
is already a defeated man. If his plans are not known, he can destroy.
Lakini kama mipango haijulikani, anaweza kuiharibu.
But once his plans are known, he can frustrate him.
Yule ambaye mipango inajulikana anaweza tukamharibu.
And so this moment, let's look at the ways
Kwa majira haya tuangalie njia
Satan destroys the minister and the ministry.
shetani anaharibu watumishi na huduma.
Remember in the morning, I said,
Kumbuka asubuhi nilisema
ministry is you.
huduma ni wewe,
Because every ministry has a minister.
kwa sababu kila huduma inayo mtumishi.
So without the minister,
Pasipokuwepo mtumishi hakuwepo na huduma.
there is no ministry. So
Kwa hiyo
every minister has a ministry.
kila mtumishi anayo huduma.
So this is it.
Hii ndio ilivyo.
If Satan wants to destroy a minister,
Kama shetani anataka kumharibu mtumishi,
if he wants to destroy a ministry,
akitaka kuharibu huduma, anamgusa yule mtumishi.
he attacks the minister. Remember, people only gather here
Kumbuka, watu wamekusanyika hapa
because of the grace of God upon God's servant.
kwa sababu ya neema ya Mungu iliyoko juu ya mtumishi wake.
This place used to be here.
Hii sehemu ilikuwepo kitu hapa.
Nobody used to come here.
Hakuna mtu ambaye alikuwepo anakujaga hapa.
It was an empty land.
Ilikuwaga ni sehemu tu utupu.
Now we can say a ministry is here.
Na sasa tunaweza kusema kwamba huduma iko hapa.
Not these four walls.
Si haya majengo, si hili jengo.
Not this building. He is the ministry.
Yeye ndiye huduma.
Because once he is not there, the ministry does not, is not there.
Kwa sababu asipokuwepo hapa, huduma pia inakuwa haipo hapa.
So everywhere he goes, he goes with his ministry.
Kwa hiyo kila sehemu anapoenda anakwenda pamoja na huduma.
That is why if he leaves Tanzania and comes to Cameroon, he carries his ministry to Cameroon to bless us.
Ndiyo maana kama akikaa Tanzania na akija Kamerun, ameibeba huduma pia Kamerun ili kutubariki sisi.
And so we must know how Satan destroys the minister and the ministry.
Na ndio tunapaswa kujua kwamba shetani anaharibu watumishi na huduma.
That's why today, many servants of God, many ministries have already been destroyed, even though they are still holding microphone.
Ndio maana leo watumishi wengi wa Mungu, wengi, huduma nyingi zimeshaharibiwa, hata kama zipo katika namna yoyote ile.
I told somebody,
Unajua, nilimwambia mtu mmoja
I said, you don't know what men of God go through.
kwamba hujui tu mtumishi wa Mungu ndiye anaweza akawa anapitia.
I said, if you think that being a man of God is easy, come and be.
Nikamwambia kwamba ukizania kwamba kuwa mtumishi wa Mungu ni rahisi, njoo ujaribu ufanye.
Answering the call of God is a risk.
Kujibu wito wa Mungu sio kitu rahisi.
A very great one.
Ni hali ya ukuu sana.
Listen to this.
Nisikiliza katika hiki.
To answer the call of God
Kuitikia wito wa Mungu
is to tell yourself,
ni kujiambia wewe,
I'm dead to my own self.
nimekufa katika mimi mwenyewe.
Because if you don't die, you will not make it in ministry.
Kwa sababu kama hujafa hauwezi ukafanikisha hili swala.
Because answering the call
Kwa sababu kujibu wito
is saying yes to God.
inasema ndio kwa Bwana,
That there's things I need
kuna vitu na vihitaji ambavyo hujanipa, ninaombea watu wengine, unawapa hawa.
that you have not given me. I pray for others. You give it to them. I will say it again.
Unasema tena,
You see, sometimes a man of God prays for people.
kuna muda mwingine mtumishi wa Mungu anamwombea mtu, anapokea zile baraka, na yeye anahitaji hicho hicho, lakini Mungu hajampa huyo mtumishi.
They have the blessing. He needs the same thing. But God has not given him. And if he's not careful,
Na si asipokuwa makini, adui anaweza kuleta kitu kuweza kumkatisha tamaa na kuweza kuharibu huduma.
the devil can bring in something to discourage him and destroy the ministry. To destroy means to end the existence of something
Kuharibu ni maanisha kwamba kumaliza ama kuhitimisha kuishi kwa kitu fulani,
by attacking or damaging it.
kukivamia ama kukiharibu kabisa.
To destroy is to end the existence of something
Kuharibu kitu maana yake ni kuzuia maisha ya kile kitu kwa kukivamia ama kukiharibu ama kukiumiza.
by attacking it or damaging it. Watch it very well.
Angalia vizuri sana
When you follow the social media
unapotazama mitandao hivi wakati huu, unatambua ya kwamba
recently, you discover that Attacks against the church are in the increase.
Ushambuliwaji wa makanisa
And so the mind of the enemy
na ufahamu wa adui ni kuonesha dunia
is to show the world that the church is not a good place, that pastors are not good people,
kwamba kanisa sio sehemu nzuri, kwamba hao wachungaji si watu wazuri, kwamba hao wachungaji wanafanya vibaya.
that pastors are misbehaving, as a way to discourage people to come to church.
Ni katika njia ya kuwavunja watu moyo ili wasije kanisani.
Because he's aware the church is God's instrument of transformation.
Ni kwa sababu anajua kwamba kanisa ni chombo cha Mungu kwa ajili ya kuwabadilisha watu maisha.
And so he makes sure that he damages the church.
Na hivyo uhakikishe anaharibu au anabomoa kanisa, anajaribu kulivunja kanisa, anahakikisha kuharibu uwepo wa ule kanisa, anahakikisha Mungu, ninataka niwahakikishie Mungu aliyetuita ni ana nguvu zaidi ya hii dunia, ana nguvu zaidi ya hii dunia.
He tries to destroy the church. He tries to stop the existence of the church. But one thing is sure, the God who called us is stronger than the world. He is stronger than the world. And so no matter the strategy of the world to destroy the church, God still has remnants.
No, haijalishi adui atatumia njia gani ili kuharibu kanisa, atakuwa amefanya vyote.
God still has people.
Mungu anao pia watu.
Let's read 1 John chapter 2,
Yohana 1,
verse 16 and 17.
Yohana wa kwanza,
1 John chapter 2,
Yohana wa kwanza sura ya pili
verse 16 and 17.
mstari wa 16 na wa 17. Yohana wa kwanza sura ya pili 16 mpaka 17.
Maana kila kilichomo duniani. Amen. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
That's verse.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Praise the Lord. It says, for all that is in the world,
Anasema whatever kilichoko duniani na katika mambo yote ya mwilini na tamaa za macho na tamaa za uzima ni si vitokavyo kwa Baba, ni vya hii dunia.
the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. 17. And the world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele.
For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life,
Na kwa wote vilivyoko duniani, vile vyote vya mwilini, tamaa za macho na sifa, kiburi cha maisha,
all that is in this world, these three things,
vyote viko katika ulimwengu. Hivi vitu vitatu:
the lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life.
na tamaa za macho, tamaa za mwili na kiburi cha uzima.
These three, watch the world.
Hivi vitu vitatu, angalia katika dunia, hivi vitu vitatu vinaongezeka duniani.
These three are on the increase in the world. And look at it.
Viangalie, adui amedanganya kanisa
The devil has deceived the church and is pushing the church to accept it.
na analisukuma kanisa kukubali kwenye nafasi ya kwamba kanisa lianze kuinuka katika kiburi cha uzima, ili anze kusema mimi ni mkuu zaidi ya huyu.
To the point that in church, we begin to manifest pride. We begin to say, I am greater than this one. When will she ever get to my level?
Wewe ukija kwenye maisha yangu unaanza kuona hayo si ya Mungu.
You see, all of that is not of God. He said these three things are of the world.
Anasema hivi vitu vitatu ni vya ulimwengu huu: tamaa za macho, tamaa za mwili na kiburi cha uzima.
The lust of the eyes, the lust of the flesh, the pride of life. These three.
Vitu vitatu.
When you watch the church, you see it in church.
Ukiangalia kwenye kanisa unaviona hivi vitu.
You see the lust of the flesh.
Unaona tamaa za mwili, tamaa za macho, na unaona binti mdogo,
You see the lust of the eyes. You see a young girl. He will see a lady. He will see a lady
unamuona binti
who has worked for many years
amefanya kazi kwa muda mrefu
and has bought a particular kind of dress.
na amenunua gauni fulani.
You young girl, you are not even walking, you have not gotten to a certain level.
Nyinyi mabinti na hujatembea, hujafika kwenye viwango fulani,
You want to buy what she has bought.
unataka kununua kitu alichokinunua yule binti uliyemuona.
Immediately you see it, your eyes go there, the lust of the eyes, you begin to desire it.
Ni kwa sababu umekiona, macho yamekwenda pale, tamaa za macho, umeanza kukitamani ile nguo.
At that age, she already has children that she has raised.
Na katika umri huo unakuta na watoto amewainua, wengine wako nje,
Some are abroad. They can buy a dress of any amount for her.
ambao wanaweza kumnunulia huyu binti.
You are still raising your kids, and you want to compete with her.
Wewe bado uko ukilea watoto wako na unataka uanze kushindana na yule mwenye nguo hizo nzuri.
The pride of life has destroyed many in church.
Hiyo tamaa ya uzima imeingia ndani yako, kiburi cha uzima, kwa sababu umetaka kupata kitu ambacho muda haujakuruhusu kukipata, ili kubadilisha vitu fulani ili upate kile nguo.
Because you want to get something that the time has not come for you to get it. To get it. You see, a young man of God, he will see a man of God that has been in ministry for 30 years, for 40 years, for 20 years, for 15 years.
Unaangalia mtumishi mdogo wa Mungu, anaona mtumishi mdogo wa Mungu amekuwa kwenye huduma kwa miaka 30, kwa miaka 40, kwa miaka 20, kwa miaka 15, na Mungu amembariki kwa kitu kimoja, labda gari.
And God has blessed him with something, maybe a car. You young man, your ministry is 1 year, it's 2 years.
Wewe kijana mtumishi, huduma yako ina mwaka mmoja, ina miaka 2, macho yako yamesha kwenda
Your eyes are already going to desire what God has given him.
kutamani kile alichopewa yule mwingine.
But you forget to know, if they give you what he has, at that age, it might kill you.
Unasahau ya kwamba kama ukipewa alichokuwa nacho katika umri ule, ungekufa, ungeharibika.
It might destroy you. Maybe only the fuel of the car is what you need for a whole month.
Labda tu mafuta ya gari ndiyo labda ungeweza kutumia kwenye mwezi mzima.
Your eyes now go, I want it.
Macho yako yanaenda huko, ninataka na mimi hiki.
So you started well, you are preaching well, because you have now lost, your message has changed.
Unaanza vizuri, unahubiri vizuri, kwa sababu macho yako yameona, hivyo ujumbe wako pia wa kuhubiri unabadilika.
You no longer have a message because material things have stolen your calling.
Una tena ujumbe wa kuhubiri kwa sababu vitu vya mwilini vimechukua wito wako.
There are many material things have hijacked their calling.
Kuna wengi vitu vya mwilini vimeiba wito wao.
So Satan has an agenda to attack the church, to attack the minister, to destroy the ministry.
Kwa hiyo shetani anao mkakati kushambulia kanisa, kushambulia watumishi, kuharibu watumishi,
And it did not begin today.
na haijaanza leo.
We will see four ways that Satan destroys the minister and the ministry.
Utaangalia njia nne ambazo shetani anatumia kuharibu watumishi na huduma.
Four ways.
Njia nne.
It did not begin today.
Haikuanza tu kwangu, ilianza mwanzo kule.
He started it in Genesis. First, identity issue.
Kwanza utambulisho wako, sehemu ya utambulisho wako, iwe unajua wewe ni nani.
The test of your identity. Whether you know who you are. Genesis chapter 3, verse 5 and 6.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6.
Genesis 3, 5 and 6.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6.
Amen. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Amen.
Amen.
It says, for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be open and you will be like God, knowing good and evil. So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Now verse 6. He says, so when the woman saw the lust of the eyes, once she saw it,
Tamaa ya macho, alipoona tu.
many a times certain desires
Majira mengi watu wengi wa tamaa zao haziji kwenye maisha yako mpaka uanze kuangalia au kutazama kitu.
don't come into your life until you start looking at something.
Minister of the gospel.
Watumishi wa Injili, muda mwingi sana ile uzinaa ije mpaka uanze kutamani au kuangalia vitu.
Many a times, immorality will not come until you start looking at something. When she saw that it was good for the eyes, when she saw.
Alipoona
So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise. What is that? To make you wise. Fame.
To make you wise, kuwa na wisdom, it's like
Wise. Yes. Now the issue is this.
So kitu ni hiki.
Did they not already have the wisdom of God?
Je, walikuwa hawana hekima ya kimungu?
God made man in his image
Mungu alimtengeneza mtu kwa sura mfano wake na muonekano wake.
and in his likeness. So was Eve not already like God?
Je, Eva hakuwa kama Mungu?
Was she not in the image of God?
Je, alikuwa katika sura mfano wa Mungu?
Then Satan now said,
Na shetani akasema sasa, Mungu anajua mtakuwa kama yeye.
God knows you will be like him. Was she not already like God?
Je, walikuwa si kama Mungu?
Was she not the image of God?
Je, alikuwa si taswira ya Mungu?
Was she not the likeness of God?
Je, alikuwa haonekani kama Mungu?
God said, let us make man in our image, in our likeness.
Mungu alisema kwamba na tumfanye mtu katika sura na mfano na mfano wetu, watakuwa kama sisi.
They will be like us. Was she not already like God?
Je, alikuwa si kwamba amekuwa tayari?
Then Satan now came and told her, God knows you will be like him.
Na shetani akaja akamwambia, Mungu anajua utakuwa kama yeye.
And it's a problem we have.
Na ndiyo changamoto tulionayo.
Do you know this same thing that Adam and Eve could not overcome
Unajua kwamba hichi kitu pia Adam na Hawa hawakukishinda wakati Yesu amekuja.
when Jesus came? In Matthew chapter 4, verse 1 to 11.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 4
Verse 1 to 11.
mstari wa kwanza mpaka 11.
Satan also came to him and said to him, if you are the Son of God.
Shetani pia alikuja kwake akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu.
Satan said, if you are the Son of God, turn these stones to bread.
Shetani akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe kuwa mkate.
Now this is the issue.
Hii ndio changamoto.
Was Jesus not already the Son of God?
Je, Yesu alikuwa si mwana wa Mungu?
Must he be doing it at the instruction of Satan?
Je, alikuwa anafanya kwa maelekezo ya shetani?
Because he's already the Son of God.
Kwa sababu ndiye alikuwa tayari alishakuwa mwana wa Mungu.
He does not need to do anything to prove that he's the Son of God.
Alikuwa hahitaji kufanya chochote ili kukuthibitishia yeye ni mwana wa Mungu.
He is the Son of God.
Yeye ni mwana wa Mungu.
So Eve was not aware that she is already in the image of God.
Kwa hiyo Hawa alikuwa hajui kwamba yeye ni taswira ya Mungu.
Beloved, me and you today, we must pray.
Wapendwa, wewe na mimi leo tunatakiwa tuombe, tunatakiwa tufunge, tunatakiwa tusome neno la Mungu.
We will fast. We will study the word of God. In the days of Adam and Eve, there was no Bible.
Katika siku za Adam na Hawa kulikuwa kuna Biblia, kulikuwa kuna nabii, kulikuwa wahitaji kuomba ili Mungu ashuke.
There was no prophet. They needed not to pray for God to come. The Bible says, in the cool of the day, God will come.
Biblia inasema katika siku ya jioni Mungu alikuwa akiwatembelea.
They did not need to pray because they carried the image of God.
Mungu alikuwa akiwatembelea kwa sababu walibeba taswira ya Mungu.
In the cool of the day, God will come to interact with them, to have fellowship with them.
Katika muda wa jioni Mungu alikuwa akija ili kuweza kuzungumza nao, ili kufanya ushirika na wao.
They did not need to pray.
Walikuwa wahitaji kuomba, walikuwa wahitaji Biblia, walikuwa wako ni taswira tayari, walibeba utukufu.
They did not need any Bible. They were already in the image. They carried the glory. And so God will always come and be with them.
Kwa hiyo Mungu alikuwa akija na alikuwa nao kikaa nao.
What did Eve?
Nini Hawa alikuwa anataka tena?
She wanted what again? What did she need again?
Je, nini Hawa alikuwa anataka?
She was already in the image of God.
Alikuwa je si sura taswira ya Mungu?
Satan now wants to enter.
Shetani alikuwa anataka kuingia, na shetani akasema Mungu anajua kwamba utakuwa kama yeye.
Now Satan says, God knows that you will be like him. Jesus also fasting.
Yesu pia alifunga.
After his fasting, Satan came and brought the same thing.
Baada ya mfungo shetani akaja akaleta kile kile.
If you are the Son of God, turn these stones to bread.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe yawe mkate.
Jesus, not the Son of God.
Je, Yesu alikuwa si mwana wa Mungu?
Did he need to turn the stones to bread
Je, ilihitajika badilisha yale mawe yawe mkate ili shetani ajue kwamba huyu ni mwana wa Mungu?
for Satan to know that he's the Son of God? He needed it. He did not need it.
Ilikuwa inamhitaji, ilikuwa inamhitaji.
And that's the problem I have today.
Na hiyo ndio changamoto tulionayo leo.
There are many ministries that have been destroyed because a suggestion came that they did not need to do anything.
Kuna huduma nyingi ambazo zimeharibiwa kwa sababu shetani alikuja alisema hutakiwi kufanya chochote, wakaingia kufanya na wakafungua milango na adui akawa amewavamia.
They entered to do it, and he opened the door for the enemy to attack.
Jesus heard what it takes to turn those stones to bread.
Yesu alisikia nini kinahitaji kuweza kubadilisha mawe yawe mikate, lakini hakufanya.
But he did not do it. Why?
Kwa nini?
If he's doing any miracle, it must not be by the instruction of Satan.
Je, angefanya ile miujiza? Alingefanya kwa sababu ya maelekezo ya shetani.
Because it is Satan that told him now that if you are a son of God, turn these stones to bread.
Kwa sababu shetani amesema kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe yao ya mikate.
So Jesus did not need to obey Satan.
Yesu hakupaswa kumtii shetani, kwa sababu yoyote unayemtii anakuwa ni kiongozi wako.
Because whosoever you obey becomes your master. And so Jesus did not need to obey Satan.
Yesu hakuwa anahitaji kuweza kumtii shetani.
The problem is this.
Changamoto ni hii, watumishi wengi wameingia kwenye vitu na wamefungua milango ya shetani kuwavamia dhidi yao.
Many ministers have entered into things that open the door of attack against them. There are certain things God instructed you, don't do it.
Kuna baadhi ya vitu Mungu amekuelekeza usivifanye, ni kwa sababu cha msukumo.
But because of pressure, you wanted to show something.
Unataka kusema kitu, unafanya, unafungua mlango na shetani anakuja anakuvamia.
You did it. He opened the door and there the attacker. Remember the young prophet that God sent him.
Kumbuka yule nabii kijana, Mungu alimtuma, Mungu alimwambia nenda na ukatabiri dhidi ya madhabahu katika ardhi hile, lakini ukifika kule usikule au kunywa.
God told him, go and prophesy against the altars in that land. But when you get there, don't eat nor drink. He had a great mission, but the devil wanted to attack him.
Alikuwa na kusudi, mkakati mkubwa. Shetani alitaka kumvamia, na shetani alijua ninaweza kumvamia kwa kumvuruga tu.
And the devil knew, I can only attack it by manipulation. He entered, he declared the word of the Lord.
Akaingia, akaakiri neno la Bwana.
When he was leaving, he met a prophet, an old prophet that had already lost his place.
Alipokuwa akirudi akakutana na nabii, na nabii mzee ambaye alishapoteaga njia zake, na yule akamwambia, Mungu ameniambia kwamba ule na mimi.
And the old prophet said, God told me that you should eat with me. Whose voice?
Sauti ya nani?
Whose voice was it to obey?
Sauti ya nani inapaswa utii?
The voice of God that told him, don't eat, don't drink, or the voice of the prophet?
Je, sauti ya Mungu ambayo Mungu amesema usile, usinywe, au ni sauti ya yule nabii?
You see the problem how?
Unaona tatizo tulilonalo?
He now listened to the voice of the old prophet.
Je, amesikiliza sauti ya nabii yule mzee, akala, akanywa, na hiyo ikaharibu huduma yake.
He ate, he drank, that ended his ministry. There are many ministers today, because they want to show something, because they want to prove a point, they have done that which they are not supposed to do.
Kuna huduma nyingi leo kwa sababu namna wanataka kuonesha, kwa sababu wanataka kujidhihirisha, wanajikuta wanafanya vitu ambavyo hawapaswi, na mwisho ndio mlango wa uharibifu kwao.
It has opened the door of attack. And many a times, we are trying to close that door again.
Na muda mwingi tumejaribu
To close the door, it becomes difficult.
kufunga milango na imekuwa ni ngumu.
Look at that young prophet.
Angalia yule nabii kijana, ilikuwa ndio mwisho wake wa maisha yake na huduma yake.
That was the end of his life and of his ministry. How did Satan attack him?
Je, shetani alimvamiaje?
Satan sent a manipulator.
Shetani alimtuma mtu akumvuruga tu.
So many a times, there are manipulators around us
Kwa hiyo muda mwingi kuna watu ambao wanakuja kutuvuruga tu kwa jina la watu ambao wako karibu na sisi, na hatuko very makini kwamba huyu ndiye chanzo cha shetani.
in the name of people who are close to us, and we are not sensitive that this is the trick of darkness. Satan said to Eve, God knows you will be like him.
Shetani alienda kwa Mungu, anajua utakuwa kama yeye.
So for Eve to try to prove not to be like God, she has to do something.
So kwa ili Hawa kuweza kuthibitisha kwamba nitakuwa kama Mungu, akatakiwa afanye kitu.
Remember this.
Kumbuka hili.
The same thing Satan did to Adam and Eve.
Hivyo hivyo shetani alifanya kwa Adam na Hawa.
Since Jesus is the Savior, is the Messiah, to save his people from the works of darkness, Satan came back to him with that same attack.
Kwa kutokana Yesu, yeye ni Mwokozi, ndiye Mesia, kuokoa watu wake kutoka kwenye ulimwengu wa giza. Shetani pia alikuja kwake, akaja na hiyo hiyo.
If you know you are the Son of God, turn these stones to bread.
Kama unajua wewe ni mwana wa Mungu, chukua mawe haya, badilisha kwenye mkate.
If Jesus turned the stones to bread and ate it, he could have fallen in the same trap that Adam and Eve ate the fruit.
Hivi kama Yesu angechukua yale mawe akayala, angeanguka kwenye lile jaribu ambalo Hawa na Adamu walianguka pia.
In their time, it was a fruit.
Katika muda wao ilikuwa ni tunda, kwenye wakati wa Yesu ilikuwa ni mkate.
In the time of Jesus, it is bread. Satan will not come against you the same way he came against your father.
Shetani anakuja dhidi yako njia ile ile aliyokuja dhidi ya babako.
He will not.
Hawezi.
He will bring another way that until you are sensitive, you will not know that he has disguised
Ataleta njia nyingine ambapo utakapokuwa makini utajua kwamba ameleta vyombo
to attack your destiny.
ili kuweza kuharibu hatima yako.
But I pray for us.
Ninakuombea leo
You will continue to walk in the consciousness
utaendelea kutembea katika utashi wako
that you are a child of God, that you are representing God.
kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwakilishi wa Mungu.
Beloved, there is nothing for us to show.
Wapendwa, hakuna sisi cha kuonesha.
Everything, every creature does not need to do anything to show something.
Kila kitu, kila kiumbe hahitaji kuonesha kitu afanye ili afanye kitu, kwa sababu kila kiumbe amebeba tabia.
Because every creature carries a character. If you see a lion, it doesn't need to tell you it's a lion.
Kama ukimwona simba, haihitaji ujue kwamba huyu ni simba kwa sababu ya tabia zake.
He has his character. So a child of God must have the character of God.
Kwa hiyo mwana wa Mungu unatakiwa ubebe tabia za Mungu.
So you don't need to prove anything.
Haihitaji kuthibitisha wewe ni mwana wa Mungu.
You just need to be yourself.
Huhitaji kuonesha, unatakiwa uwe tu hivyo ulivyo.
You just need to be yourself. And let me say this to you.
Na wacha nikwambie hili kwako, kama hauko na uelewa, Elisha
If you are not aware, Elisha prayed for Gehazi.
alimwombea Gehazi wakati wa Syria alikuwa anakuja,
When the Assyrians came, Gehazi ran to Elisha.
na Gehazi alikwenda kumkimbia Elisha, akamwambia master, wametuzunguka wote, tupo kwenye hali ya uharibifu, changamoto, wametuzunguka.
He said, my master, they have finally surrounded us. We are in a risky place now. They have surrounded us. Elisha laughed and said, God, open his eyes for him to be aware that those that are with us are greater than them.
Elisha akacheka, akamwambia Bwana, fungua macho yake ili aweze kujua kwamba wale walio upande wetu ni wengi kuliko wao.
They might not see those that are with us, but Elisha is conscious.
Wanaweza wasione kwamba wale walio na sisi, lakini Elisha ni ana utashi, si kwamba yuko peke yake.
He is not alone. Child of God, you are not alone.
Mtoto wa Mungu, hauko peke yako, hauko peke yako.
You are not alone. God is with you.
Mungu yu na wewe, yo baba yako yu na wewe.
Your Father is with you. Not having money doesn't mean God is not with you.
Haijalishi hauna hela, haimaanishi kwamba Mungu hayuko na wewe.
Not having a house does not mean God is not with you.
Hata kama huna nyumba, haimaanishi Mungu hayuko na wewe. Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai.
You see, sometimes men of God go through challenges and demonic voices begin to come.
Kuna muda mwingine unaona watumishi wa Mungu wanapita changamoto kama gani?
And demonic voices begin to come to them.
Na sauti za shetani zinakuja ndani yake.
If God truly called you, you will not be going through all of this.
Kama Mungu amekuita wewe mtumishi, huwezi ukapitia haya yote unayopitia.
So ministers have heard that.
Watumishi wengi wamesikia hizo sauti.
If God called you, you will not be suffering like this.
Mungu kama amekuita, usingekuwa unahangaika hivi.
Why are you going through all of this?
Kwa nini unayapitia haya, mtumishi wa Mungu?
The grace of God in your life.
Neema ile ya Mungu iliyoko juu yako, hakuna neema tena.
There is no grace. You need to contact grace.
Unatakiwa utafute neema nyingine.
And sometimes, the things they begin to tell you how to contact grace is a door the enemy is opening to enter into your life.
Na muda mwingine vitu vinaanza kukuambia mtumishi jinsi ya namna kutafuta neema. Milango ya adui inaanza kufunguka, unaingia kwenye ile milango.
That's why today there are young ministers that started very well, but they could not stand the test of time, and they are now in error.
Na ndio maana leo kuna watumishi vijana wameanza vizuri, lakini hawakuweza kusimama tena na wameingia kwenye uharibifu.
But may the Lord help us in our time.
Na Mungu atusaidie katika majira yetu.
Satan will always repeat
Shetani anaendelea kurudia kila wakati mfumo ule ule, anamtukuza Mungu.
his system. But praise God, Jesus overcame him.
Yesu Kristo alikuja, Yesu alimshinda, akakufanya wewe na mimi tuweze kuwa washindi, akakufanya wewe na mimi tuweze kuwa washindi.
Jesus overcame him and made you and I overcomers. And made you and me overcomers. That no matter the way he comes, you and myself will overcome him.
Na ikafika wakati wewe na mimi tutamshinda tena.
Every child of God, know who you are.
Kila mtoto wa Mungu, jua wewe ni nani.
You are not common.
Wewe si wa kawaida katika majira yoyote, hasa kwenye mikono ya Mungu.
You are not any kind of person. You are special in the hands of God. You are God's instrument to bring a change in your family, in your quarter, in your city.
Wewe ni chombo cha Mungu kuweza kuleta mabadiliko kwenye familia yako, kwenye jamii yako, kwenye mji wako.
You are God's instrument.
Wewe ni chombo cha Mungu.
Never allow the devil to downplay your position.
Usiruhusu shetani aweze kuharibu njia zako.
To downplay your position in the hands of God.
Andaa njia yako katika mikono ya Mungu.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You don't need to show anything.
Hata
Just need to live the life
Unaitakiwa tu uishi hayo maisha na uache maisha yaweze kuthibitisha wewe ni mtoto wa Mungu, wala uhitaji kuweza kujionesha.
and let the life prove. Not you trying to prove something. Let me say this for us.
Wacha niseme hiki kitu.
If Job
Kama Ayubu angekuwa kwenye majira yetu haya,
was being in our time, only the way some of us will react towards Job
ni baadhi tu ya watu wachache wangeweza kufanya kama vile Ayubu alivyofanya.
will kill Job, will kill him.
Wangemuua
Because the type of things we could have spoken
kwa sababu kwa vitu ambavyo tungeweza kumwongelea Ayubu dhidi ya Ayubu
against Job, they are not things that ears will be able to hear.
sio vitu ambavyo hata masikio angependa kusikia.
Let me ask us this thing.
Wacha niwaulize hiki kitu.
Who was behind Job?
Kwa nyuma ya vita ya Ayubu, Shetani alimjua Mungu?
Satan or God? It is God.
Ni Mungu mwenyewe.
It's God who said to Satan, I have given you the opportunity.
Ni Mungu ndiye aliyemwambia Shetani, nimekupa we nafasi, nikamvamie, chukua watoto wake, chukua utajiri wake, chukua vitu vyake.
Attack him. Take his children. Take his wealth. Take his property. Satan even opened his mouth and said,
Shetani mwenyewe ndiye alifungua kinywa akasema, mimi nawezaje kumgusa Ayubu?
how can I attack Job? God asked him, do you consider my servant Job that in all the earth, in the east, there is no man like him?
Mungu akamuuliza, je, unamwangalia mtumishi wangu Ayubu? Na katika dunia nzima, katika ulimwengu wote hakuna kama yeye.
Job is the richest man, and Job is the most righteous.
Ayubu ndiye mtu tajiri. Ayubu ndiye mtu ambaye ni mkuu.
So don't tell me poverty is righteousness.
Usiniambie kwamba umaskini ni utakatifu.
Job is the richest, and Job is the most righteous.
Ayubu alikuwa ni tajiri. Ayubu ndiye alikuwa mtu mkamilifu mbele za Mungu.
And God said, have you considered him?
Na Mungu akasema, je, umemtazama?
Satan said, how can I attack him when you have built a hedge around him?
Shetani akasema, je, ninawezaje kumvamia wakati umemlinda kila sehemu kwake?
So Satan is aware he cannot touch the life of Job without God allowing it.
Kwa hiyo shetani anajua hawezi kugusa maisha ya Ayubu, kwamba Mungu ameyalinda.
And so God said, touch his life.
Ndio Mungu akasema, mgusa maisha yake.
In the eyes of his friends, Job is an evil person.
Katika macho ya marafiki zake, Ayubu ni mtu mbaya.
In the eyes of God, Job is righteous.
Kwenye macho ya Mungu, Ayubu ni mtakatifu na mkamilifu.
His battle is not about Satan.
Vita yake si dhidi ya shetani, ilikuwa ni Mungu ambaye Mungu amemruhusu shetani.
It is God that permitted Satan. And God even told Satan, don't touch his life.
Na Mungu alikuwa amemwambia shetani, usiguse uhai wake.
So listen to me, child of God.
So nisikilize mtoto wa Mungu, hicho unachopitia hakitakuharibu.
That thing that you are going through, that has not destroyed you. You are not in it alone.
Wewe hauko peke yako, Mungu yu na wewe, Mungu yu na wewe.
God is with you. God is with you. And there will surely be an end to all of that.
Na kuna kitu mtu mmoja aseme amen.
His friends told him, we now know you have been pretending.
Tunasa tunajua umekuwa ukiigiza,
You have been manifesting wickedness.
ukikiri udhaifu mbele za watu.
Before man, Job was looked down upon.
Ayubu alikuwa akiangalia vile katika nafasi ambapo Ayubu akafika wakati anaumwa, akasema hata pia mkate wangu unanikimbia, unakimbia watu.
To the point, Job became sick. And he said, even my bread scares my wife away, scares people away. Job got to that point where even his loved ones could not come close to him.
Ayubu ilifika nafasi hata wale wapendwa wake walikuwa hawaji karibu yake.
Before man, Job is useless.
Mbele za watu Ayubu alikuwa hana kitu tena.
Before God, Job is the first.
Mbele za Mungu Ayubu alikuwa ni wa kwanza.
So don't quickly conclude
Usiweke tu kuhitimisha wakati mtoto wa Mungu unapitia changamoto fulani.
when a child of God is going through a situation. He might be a school of the Spirit in the life of that child of God, so that God can bring double tomorrow.
Inaweza ikawa ni shule ya kiroho ya wewe kupita, ili Mungu aweze kukuandaa, ili Mungu aweze kuleta kitu kwako.
The Bible says, at the latter end, God gave Job double.
Biblia inatuambia na siku ya mwisho Mungu alimpa Ayubu mara mbili vile zaidi.
Beloved, stay firm.
Wapendwa, kaa mwaminifu, usikate tamaa, usisikilize watu wanachosema, achilia yale wanayosema na mwambie Mungu.
Don't give in. Don't listen to what people say. Forget about that talking. Concentrate on God. Too much talking is a distraction.
Mambo mengi yanaongelewa ni uharibifu.
Remember this.
Kumbuka haya,
The ministry of Moses ended
huduma ya Musa iliishia kwa sababu ya watu walichokuwa wanakiongea.
because of what people were talking to him. Listen.
Sikiliza, Mungu amesema kwa Musa mara ya kwanza, Piga mwamba, maji yatatoka ili watu wangu waweze kunywa.
God said to Moses, the first time, strike the rock. Water will come out for my people to drink. The second time, speak to the rock for water to come out.
Na sehemu ya pili akamwambia zungumza nao na maji yatoke.
The people began to grumble against Moses.
Na watu wakaanza kujibizana dhidi ya Musa, wakampigia
Moses lost sensitivity.
Musa. Akapoteza ule utashi wake, badala ya kuongea na lile mwamba akapiga tena mara nyingine.
Instead of him to speak to the rock, he struck the rock again. But look at something.
Angalia hichi kitu kingine, maji yaliendelea kutoka.
Water still came out. God said speak.
Mungu alisema zungumza, Musa akapiga, maji yakatoka.
Moses struck. Water came out. Let me ask us a question.
Wacha nikuulize hili swali.
Did Moses really obey God?
Je, Musa alikuwa amemtii Mungu?
No.
Hapana.
Because he had to speak.
Ni kwa sababu alipaswa aongee, lakini alipiga, maji yakawa yametoka pia.
But he struck. Water still came out. Why did water come out when he did not speak to the rock?
Kwa nini maji yalitoka wakati alipaswa aongee?
Water came out.
Maji yalitoka si kwa sababu ya Musa, ni kwa sababu ya watu ambao walikuwa wakijaribu.
Not because of Moses, but because of the people that were thirsty. God wanted to give his people water.
Mungu alikuwa anataka kuwapa watu maji.
So even Moses has made an error, because of his people, he gave water.
Hata kama Musa alifanya uharibifu kwa sababu ya watu wake, Mungu aliwapa maji, lakini huduma ya Musa ikaishia pale.
But Moses' ministry ended. So what principle was God wanting to show Moses?
Kwa hiyo ni principle gani ama kanuni gani Mungu anataka kutuonesha?
The first time he said, use your rod.
Ya kwanza, mara kwanza ambia tumia fimbo yako, piga.
Strike. The second time, he said, speak.
Sehemu ya pili asema zungumza.
What was God trying to show Moses?
Nini Mungu alikuwa anajaribu kumuonesha Musa?
What God was showing Moses is this.
Nini Mungu alikuwa amuonesha Musa nini?
The power has left the rod,
Nguvu imetoka kwenye ile fimbo na imeingia kwenye kinywa chako.
and the power has entered your mouth. I'll come back to it.
Nitakuja hapo kwa hilo.
The power has left the rod.
Nguvu imetoka kwenye ile fimbo imeingia kwenye kinywa.
The power is now in our mouth. That's why the Bible says,
Na ndiyo maana Biblia inasema
by your words you will be justified, and by your words you will be condemned.
kwa maneno yako utahukumiwa na kuhesabiwa haki, na kwa maneno yako na utahukumiwa na kuhesabiwa haki.
So it's no more the rod, it's now words.
Na si swala la fimbo, bali ni kinywa sasa.
And in the beginning was the Word, the Word was with God, and that Word was God.
Na katika mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na neno lilikuwa ni Mungu.
So power has left the rod, and it has entered in our mouth.
Kwa hiyo Paulo alikuwa fimbo imeacha, imeingia sasa kwenye vinywa vyetu, na chochote unachokisikia nitakifanya kwako.
He said, whatever I hear you say, I will do it unto you. So beloved, Moses struck, water came out, but the water came out because of the people, not because of Moses.
Wapendwa, Musa alipiga, maji yakatoka, lakini maji yalipotoka kwa sababu ya watu, si kwa sababu ya Musa.
Immediately after that, God said to Moses, go up the mountain.
Na baada ya hivyo Musa alisema kwa Mungu, alisema kwa Musa, nenda milimani,
Go up the mountain.
nenda juu ya mlima, kwa sababu
Because I want to conduct your funeral.
ninataka niufanye msiba wako kule,
May it not happen to us.
na itatokea kwetu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. So know who you are as a child of God.
So jua wewe ni nani kama mtoto wa Mungu.
Don't just be moved. Don't just be moved by what people say.
Usiwe tu unaenda kwa kile watu wanachokisema.
Satan always tests your identity.
Shetani kila siku shetani anajaribu na utambulisho wetu.
Sometimes you are working in an office as a child of God.
Kuna muda mwingine unatembea kwenye ofisi kama mtoto wa Mungu,
The boss wants to sleep with you as a sister.
bosi wako anataka kulala na wewe kama dada, unakataa, na unasikia wakisema ya kwamba hata wachungaji wanafanya hivi.
You refuse. And you hear them saying things like this. Even pastors are doing it. If pastors do it, are you pastor?
Wachungaji wakifanya hivi, je, wewe ni mchungaji?
That is a trick for you to fall into it.
Hiyo ni mtego wa wewe kuingia huko.
So you must be able to know this.
Unatakiwa uweze kutambua haya.
That's why sometimes they say,
Ndio maana kuna muda mwingi wanasema,
do you think you are the first person?
je, unadhani wewe ni mtu wa kwanza?
Other people have done it.
Je, mbona wengi wameshafanya haya?
No.
Hapana, wengi wanafanya, haimaanishi kwamba na ufanye.
Other people doing it doesn't mean you should do it. Somebody must bring a change.
Wengine wanaweza takiwa, mtu anatakiwa abadilike, aweze kubadilisha ule mfumo.
Somebody must change a pattern. Somebody must change the story of a family.
Mtu mwingine abadilishe ile historia ya familia, na wewe ndio huyo mtu.
And you are that person. I say you are that person.
Sema wewe ndio huyo mtu.
I say you are that person.
Nasema wewe ndio huyo mtu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So know who you are.
Kwa hiyo jua wewe ni nani.
Know who you are.
Jua wewe ni nani.
You are God's son.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You are God's child.
Wewe ni mwana wa Mungu.
There is nothing you try to show to make people know that you are God's child.
Hakuna chochote unahitaji kujionyesha ili watu wajue kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
Just live your life as a child of God, and you realize that your works will just be showing the world that you are God's own child.
Ishi maisha yako kama mtoto wa Mungu na utatambua kwamba matendo yako yataonesha njia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
Number two, the lust of the eyes.
Sehemu ya pili, tamaa za macho.
Genesis 3.
Mwanzo 3.
When Eve saw,
Wakati Hawa alipoona,
listen to this.
nisikilize katika hiki.
Do you think that Eve has never seen that fruit before?
Je, unadhani ya kwamba Hawa hakuliona lile tunda kabla?
Eve has seen the fruit before.
Hawa aliliona lile tunda kabla?
True or false?
Kweli au hapana?
The tree was in the garden,
Je, lilikuwepo kwa bustani ya Eden?
and God kept them in the garden.
Na Mungu alimpeleka kwenye bustani ya Eden kama vile Hawa alishalionaga muda mrefu.
Eve has seen the tree. Remember, Satan manipulated
Kumbuka, shetani alimlaghai kwa kumwambia
by saying, God knows that
Mungu anajua ya kwamba ukiligusa.
when you touch it, but did God say don't touch?
Mungu alisema usiguse.
So when Eve is reporting now, Eve brought in, we should not eat it nor touch it.
Na Mungu alisema kwamba tusile wala tusiliguse.
But did God say they should not touch it?
Je, Mungu alisema kwamba wasiliguse?
God said they should not eat.
Mungu alisema wasile.
Huh?
Eh?
So how will Satan now make Eve eat it?
Je, shetani aliongezaje haya maneno?
So Satan now will walk by Eve's ignorance
Shetani alienda kwa ule ujinga aliokuwa nao nani? Hawa.
and say, touch it.
Akamwambia gusa.
So immediately Eve will touch it.
Na Hawa tu ghafla akaenda akaligusa lile tunda.
Nothing will happen.
Na hakuna chochote kilichotokea.
From touch, he goes to eat.
Kwenye kugusa akaenda kula.
So Eve has been seeing that fruit,
Kwa hiyo Hawa alikuwa aliliona lile tunda siku zote, lakini hakuwahi kulitamani mpaka shetani alipokuja.
but she never desired it until Satan came in. That is why you discover sometime, as a brother, you have been seeing a sister.
Na hivyo ndivyo nagundua baadhi ya muda, kama kaka umekuwa ukimwona binti,
You have never desired anything.
hujawahi kumtamani.
But Satan comes down and opens your eyes in a way.
Shetani amekuja sasa, anafungua macho yako katika namna ambapo ulichokuwa ukikiona kabla hapo, sasa hivi unaanza kukipa taswira zaidi.
What you used to see and pass, you start giving attention. Remember this.
Kumbuka haya, macho yako ndiyo mlango katika mwili wako.
Your eyes are a gate into your body. What you see matters.
Kile unachokitazama kina cha muhimu sana.
Immediately you see it, it has entrance into your body.
Haraka unavyoona kinaingia ndani yako.
Be careful with what you look at.
Kuwa makini kwenye kile unachokitazama.
Be careful with the way you look at it.
Kuwa makini jinsi ambavyo unatazama.
If she looked at it, she saw.
Kama ukitazama na akaona, sikiliza, muonekano wako ni wa muhimu sana, mtazamo wako.
Listen, your sight, very important. You just see somebody has something,
Unamwona mtu ako na kitu,
you just want it.
unaanza kukitamani na kukitaka.
How do you know the person got it?
Je, unajuaje yule mtu amekipataje hicho kitu?
Immediately that desire begins to come.
Haraka tu ile tamaa itaanza kukuingia.
As you are looking, begin to run away.
Jinsi unavyokitazama unaanza pia, unatakiwa unavyokitazama kikimbie.
Begin to run away.
Ukiona kile tamaa inaingia ndani yako, anza kukikimbia.
Eve never desired
Hawa alikuwa hana tamaa kula lile tunda mpaka shetani alipokuwa amekuja kwake, mpaka shetani alipokuja na kumsukuma.
to eat of the fruit until Satan came and preached. Until Satan came and preached. So we must close our ears to the words of darkness.
Kwa hiyo tunatakiwa tufunge masikio yetu katika maneno ya shetani.
Listen, these words from Satan can still come from people close to you.
Sikiliza, hii maneno kwa shetani yanaweza kutoka katika watu ambao karibu na sisi.
Don't think Satan will come from afar.
Usizani shetani atatokea kule kuzimu aje, atakuja kwa watu wanaokuzunguka hapa.
He will work with people around you. So don't lose sight of those around you.
Acha kuangalia, usikose kuto kuangalia wanaokuzunguka.
Immediately, you discover their words are changing.
Haraka utagundua maneno yanabadilika.
Be careful.
Kuwa makini, anza kusimama, kwa sababu hiyo ndio njia shetani anayoitumia kupitia watu wanaokuzunguka.
Start taking your stand. Because that is a way Satan wants to enter your life. You must be careful.
Unatakiwa uwe makini sana.
In Matthew 4, 1 to 11.
Katika Mathayo 4 1:11, 1 mpaka 11.
Do you know Satan also showed Jesus the kingdoms?
Unajua kwamba shetani alimuonesha Yesu Kristo ufalme.
Satan took him to a high point
Shetani akawa amempeleka kwenye vilele, akamuonesha ufalme wa mbingu.
and showed him the kingdoms of the world. What is that?
Ni nini hicho?
Presenting something to his eyes.
Kuweza kumuonesha kitu kinachoonekana kwenye macho.
Because he knows that once his eyes see, desire will come.
Anajua ya kwamba macho yake kitazama, tamaa itakuja, na tamaa itakapokuja atafanya kile ambacho hapaswi kukifanya.
And when that desire comes, he will do what he's not supposed to do. So you must be careful with what people present to you.
Kwa hiyo unatakiwa uwe makini kwa kile watu wanachokiwasilisha kwako.
Satan did it in the life of Eve,
Shetani alifanya kwenye maisha ya Hawa, akamuonesha tunda, akalitamani ile tunda, akaenda kinyume, akafanya hivyo hivyo kwa Yesu Kristo, akamuonesha Yesu ufalme wote wa ulimwengu.
showed him the fruit. Eve desired it and went astray. He brought the same thing to Jesus. He showed Jesus the kingdoms of the world. Jesus saw it and did not still bow to him.
Yesu akauona, na Yesu akumpigia magoti. Hallelujah.
Did not still bow to him.
Hakuendelea kumpigia wala kumsujudia.
And what did he do?
Na nini alifanya?
He said to Jesus, these are the kingdoms.
Akamwambia yeye, hii ndio ufalme wa ulimwengu huu, ninaweza kukupa kama ukinisujudia na uniabudu, kama ukinisujudia na kuniabudu.
I can give it to you if you bow to me in worship. If you bow and worship. So what is the battle between Satan and God?
Je, vita iliyo katikati ya Mungu, God and Satan and Shetani na Mungu,
Satan and God. It's not money.
je, ni fedha?
It's not houses.
Je, sio nyumba?
It's not cars.
Je, sio magari?
The battle between Satan and God is worship.
Je, vita kati ya shetani na Mungu ni kumwabudu.
Satan said, I will give it to you if you can only bow and worship.
Shetani alisema, nitakupa wewe kama ukinisujudia na kuniabudu.
So worship is important to Satan.
Kwa kumwabudu ni ya muhimu kwa shetani.
And there are many today whose eyes have entered into the glories of the world.
Na kuna wengi leo ambao macho yao yameingia kwenye utukufu wa ulimwengu huu, wameuchukua, lakini wanamwabudu shetani.
They have it, they are worshiping Satan. You young man, you see them, you don't know that they are worshiping Satan.
Wewe ni kijana mdogo, umeona hao, hujui kwamba wanamwabudu shetani, na umetamani walivyo navyo.
You desire what they have. Remember this.
Kumbuka haya.
Do you know when Satan wants to manipulate a man through another man, he will be telling you, see what I have just these few years.
Unajua kwamba shetani akitaka kukuvuruga kupitia mtu mwingine, anakwambia angalia nilicho nacho, hii miaka michache tu, angalia vitu nilivyokuwa navyo, angalia wewe ulivyo, umemtumikia Mungu kwa miaka mingi, hauna chochote cha kuonesha.
See the things I put on ground. They see you. You have served God for many years. There is nothing to show. Can I connect you?
Je, ninaweza kukuunganisha?
Which connection is he giving you?
Ni muunganisho upi anaokuambia kuunganisha?
God will be giving you houses overnight, overnight.
Je, haya ndio naanza usiku na usiku na usiku.
It says, look,
Anakuambia tazama,
I will give it to you
nitakupa hivi kwa kanuni moja, uniabudu.
on one condition. Worship. Jesus said, you should worship only the Lord your God.
Yesu akamwambia, unatakiwa umwabudu Bwana Mungu wako, si mwingine.
No other. Do you know today, Satan has brought materialism to us.
Je, unajua leo shetani ameleta vitu
Until the eyes of some are worshiping material things.
katika macho ya mtu, anaweza kuabudu vitu anavyoabudu.
Listen to this.
Sikiliza haya.
If you are coming to church, if you are a pastor, if you are a child of God, that you are coming to God, that God will make you rich, you are a miserable person.
Kama unakuja kanisani, kama ni mchungaji, kama wewe ni mtoto wa Mungu na unakuja kwa Mungu, Mungu anakufanya wewe tajiri, na wewe ni mtu mharibifu, mpotevu kabisa. That is too deep.
I will destroy something now.
Yeah, destroying us. Elaborate.
Listen to this.
Nisikilize kwa hili.
If you are a pastor, you answer the call because you want a good car, because you want a great house, because you want to be famous, you are a miserable person.
Kama wewe ni mchungaji na umeitikia wito, na kwa sababu unataka kuwa na gari nzuri, unataka nyumba nzuri, unataka kuwa maarufu, wewe ni mtu wa kutupwa kabisa, hufai.
Backslide and go back home.
Wewe nenda kaache urudi nyumbani kwenu.
You know why?
Unajua nini?
Satan also gives cars.
Shetani anajua pia anatoa magari.
Satan gives houses.
Shetani anatoa nyumba.
What do you think he showed Jesus?
Nini unadhani alimuonesha Yesu?
He showed him the glories of the world.
Alimuonesha vitu Miliki za ulimwengu huu.
I can also give these things if you bow to me.
Na mimi naweza kukupa hivi kama ukinisujudia.
So how do you now come to God with the premise that is because he will give you a car?
Je, ukija kwa Mungu kwa uaminifu, kwa sababu umenipa haya magari, nisikilize, unaweza ukawa na gari lakini pia usiwe na mtoto wa Mungu.
Listen to me. You can even have a car without being a child of God. No, what about the unbelievers that have fleets of cars?
Angalia watu huko ambao hawajaokoka, wanaishi wana magari mengi.
It's a principle.
Ni kanuni.
There's a principle to that.
Kuna kanuni katika hilo.
Do you know there are people that genuinely they are not serving Satan and they are running business?
Je, unajua kuna watu ambao ni haki yao wanawamtumikia shetani na ni wanafanya biashara na ni biashara nzuri na ni matajiri, lakini wewe aliyekufundisha kwamba ukija kwa Kristo ni unatakiwa uwe na gari, nisikilize wewe, hivyo vyote ambavyo viko ndani yako, Mungu akiviangalia kwamba unamtumikia, ulete utukufu kwa ajili yake, kwa muda utakaofika, muda wake atakavyovifanya, atakupa wewe gari, si kwa sababu yako, ni kwa sababu utukufu wake.
It's a good business and they are rich. Then your own, who taught you that coming to Christ is to have a car? Listen to me. All of those things are inside of you. When God sees that you are serving him to bring glory to his name, and it is time for you to speak to certain capacity of people, he gives you a car, not for yourself, but to use it for his glory. I know your prayer point.
Na maombi yako yote, Mungu nipe gari, Mungu nipe nyumba.
God, give me a car. God, give me a house. What type of prayer is that?
Je, ni maombi ya namna gani haya?
You need to start praying kingdom prayer.
Unahitaji kustakiwa kuanza kuomba maombi ya ufalme, maombi ambayo yanakwenda kwenye ufalme wa Mungu.
Prayers that advance the kingdom of God. When I'm praying now, I'm telling God, God, give me nations for your glory.
Wakati nikiomba sasa na nikimwambia Mungu, Mungu nipe mataifa kwa ajili ya utukufu wako, nipe neema kuweza kuchukua mataifa kwa ajili yako, si kwamba Mungu nipe chakula.
Grant me the grace to take over nations for you. Not asking God, give me food. Many of our prayers is for self-gain.
Maombi yetu wengi ni kwa ajili ya kwa sisi binafsi, kama watu waone kwamba mimi nimetokea.
Let people see also that I've arrived. That you were first going to where?
Kama nini?
Where were you going first?
Je, unaanza kwenda wapi kwanza?
That you want to show people that you have arrived.
Unataka uoneshe watu kwamba mimi na hivi na hivi.
It's your life you are worrying.
Ni maisha yako ndio una hofu nayo.
Nobody is even paying attention to you.
Hakuna mtu anayekuangalia maisha yako.
If I don't wear this dress,
Je, nisipovaa hili gauni,
then I am less.
je, nimekuwa sina kitu?
I must wear it.
Ni lazima nivae.
Even if it means selling yourself,
Je, inamaanisha kwamba kujiuza wewe mwenyewe
something is wrong.
kuna kitu kina shida?
But the Lord will help us.
Mungu atusaidie.
I pray for your eyes.
Ninakuombea juu ya macho yako.
I say I pray for your eyes.
Nasema naombea macho yako uweze kuona vitu tu ovyo ovyo.
You will not see things in satanic perspective. You will not see things in a satanic way. You will see things in the ways of God.
Utaona katika njia ya shetani, utaona katika njia ya Mungu.
Satan will not manipulate your eyes.
Shetani hata kuvuruga.
Number three, the lust of the flesh.
Sehemu ya tatu, jambo la tatu, tamaa za mwili.
The lust of the flesh.
Tamaa za mwili.
Galatians chapter 5,
Wagalatia 5 kuanzia mstari
from verse 16. From verse 16.
wa 16.
Scripture says,
Maandiko yanasema
when you walk by the Spirit,
ukitembea katika Roho.
you will not satisfy.
Galatians 5:16.
5, 16. Yeah, going. I say, when you walk by the Spirit, you will not satisfy the desires of the flesh.
Ukitembea katika Roho wala hamtatimilizwa kamwe tamaa za mwili. Wagalatia 5 mstari wa 16.
When you walk by the Spirit, you will not satisfy the lust of the flesh.
Ukitembea katika Roho hamtaweza kutimilizwa tamaa za mwili.
So, what shows that a child of God is walking by the Spirit?
Je, nini kinachoonesha mtoto wa Mungu atembee katika Roho?
It is when you will look at your life,
Unapoangalia maisha yako, tamaa za mwili ambazo ni uzinaa, uzinzi, uchawi na vyote vyote hivi ambavyo havina utakatifu, si sehemu ya maisha yako.
the lust of the flesh, which is immorality, adulteries, witchcraft, and all of those things, covetousness, is not in your life. The many a times, we think that for somebody to walk by the Spirit is to do some wonderful signs and wonders.
Na muda mwingine katika hivyo, ili mtu aweze kutembea katika Roho ni kufanya miujiza mikuu, na hiyo ina sehemu yake.
That one has a place. But you cannot be doing signs and wonders.
Uweze ukafanya miujiza na ishara, lakini pia uweze ukatendelea kwenye tamaa za mwili katika viwango ambavyo mtu anajiuliza nini kinachoendelea na huyu mtu.
And we are also seeing the lust of the flesh in your life in a dimension that everybody is wondering, what is happening with this man? Listen to me.
Nisikilize mimi, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu
The Holy Spirit does not only come with gift.
Did not only come with gift.
Hakupi tu karama, anakuja pia tu na tabia.
He also came with character. And these two drive every child of God.
Na hivi vitu viwili vinatembea katika mtoto wa Mungu, karama na tabia.
The gift and the character. We cannot be seeing gift without character.
Hatuwezi kuona karama pasipo kuwepo na tabia.
There is something wrong.
Katika vitu kuna shida.
Listen to this.
Nisikilize hivi.
Jesus said, we will know them by their fruits.
Yesu Kristo alisema tunawajua kwa matunda yao.
Jesus did not say, we will know them by their gift.
Yesu hakusema tutawajua kwa karama zao.
Why?
Kwa nini?
Because Satan can manipulate gifts.
Kwa sababu shetani anaweza kuvuruga.
Satan can fake gifts.
Shetani anaweza kufake karama, lakini kuna vitu shetani hawezi kufeki tabia.
But there is something Satan can never fake: character. So in the life of every child of God, we should see these two things driving: the gift and the character.
Kwa hiyo kwenye maisha kila mtoto wa Mungu unatakiwa uangalie vitu hivi viwili, karama na tabia.
The gift and the character.
Karama na tabia.
Do you know it is because of character that will bring disgrace to God?
Je, unajua ni kwa sababu ya tabia ndio inaweza ikamharibisha Mungu?
Do you know if the devil wants to attack a church, he wants to attack a man of God, he attacks by his character.
Je, unajua kwamba shetani atakumharibu mtumishi wa Mungu, anagusa zile tabia zake.
Huh? The man of God misbehaves and everybody now says, see.
Mtumishi wa Mungu amefanya kinyume na kila mtu anamfurahia.
So he attacks the character because he knows when he attacks the character, you fall within his realm.
Anagusa ile tabia kwa sababu anajua akiigusa tabia utaingia kwenye anga yake.
May the Lord help us with the lust of the flesh.
Mungu atusaidie katika tamaa za mwili.
God called you.
Mungu amekuita, umeanza vizuri,
You started well. You never slept with any of your daughters in the Lord.
hujawahi kulala na watoto wako wa kiroho, na shetani anagusa huduma.
The devil wants to attack the ministry. The devil wants to destroy the ministry.
Shetani anataka kuharibu huduma,
He now manipulates your mind to tell you that you can be sleeping with your daughters and you are still on the altar.
anaanza kukulaghai akili yako, anakwambia kwamba unaweza kulala na watoto wako wa kiroho na unaendelea kuwa madhabahuni.
Listen to me.
Nisikilize, huduma imeshavamiwa na shetani.
The ministry has already been hijacked by Satan. You can be sleeping with the daughters.
Unaweza kulala na watoto wako wa kiroho na mtu yote asijue na mtu yote asiongee juu ya hilo, lakini unaendelea kuhubiri, miujiza na matokeo yote yanatokea.
Nobody knows. Nobody's talking about it. You are still preaching on Sunday. Miracles, signs, and wonders are still taking place. Man of God, the signs, the wonders are not for you, are for the people.
Mtumishi wa Mungu, miujiza na karama na si kwako, ni kwa ajili ya watu.
If it is for you, Jesus will not say on the last day, when he comes, you say, Lord, I did signs, I did wonders in your name.
Ni kama kwako Yesu asingesema kwa siku za mwisho nikija utasema Bwana, nilifanya miujiza, nilifanya miujiza na katika jina lako.
He said, depart from me, you worker of iniquity.
Asema toka hapa kwangu, wewe ninyi watu, mimi sikuwajua.
I never knew you. God forbid that you are working for him and he has not enlisted you in his army.
Mungu ambaye nimekutumikia leo anasema ya kwamba katika jeshi lake.
So don't be deceived.
So usilagaiwe, usilagaiwe kwamba uishi tu unavyotaka na uendelee kumtumikia Mungu.
Don't be deceived that you are behaving anyhow and nothing has happened. Don't be deceived that you are manipulating God's money and nothing has happened.
Usijidanganye ya kwamba unaharibu vitu vya kimungu na Mungu akijatokea.
I was in a taxi one day.
Nilikuwepo kwenye taxi siku moja, nilikaa mbele pale.
I sat in front. There is this guy who sat behind.
Kulikuwa kuna huyu mtu ambaye alikuwa amekaa nyuma.
It's a kind of shameful thing to say.
Ni kama kitu cha aibu kukisema hiki, lakini nataka nikwambie hasara yake shetani akiweza kutulaghai ili kutupeleka na kuweza kutuharibu.
But I want to show us the risk where Satan can manipulate us to get to and destroy us. He was behind with the spiritual daughters.
Alikuwa nyuma yangu na watoto wake wa kiroho walikuwa wakizungumza.
They were discussing. He did not know who sat in front.
Alikuwa hajui aliyesimama aliyekaa mbele yake ni nani.
And one of his spiritual daughters
Na mtoto wake mmoja wa kiroho akasema tu kitu.
just said something. He became very angry and made this statement that even if I wake up from the bed of immorality and I stand on the altar, I will still prophesy.
Alikuwa na hasira sana, akatoa ya maneno, kama ningeamka kwenye kitanda cha uzinifu na ningesimama madhabahuni, ningeendelea kutabiri.
You heard that statement?
Tulisikia hiyo ujumbe.
You see the deception.
Unaona huu uharibifu.
You see where Satan has pushed him.
Unaona jinsi shetani alivyompeleka, kwamba katika uharibifu ule angeweza kushika maiki, angetabiri, angefanya hiyo unabii anautoa.
That even from immorality, he can still hold microphone and prophesy. He thinks that prophecy he is giving is for him to show something.
Je, ni yeye kuonyesha kitu?
But he is not aware the prophecy is for the people.
Si akijua kwamba unabii ni kwa ajili ya watu na si kwa ajili yake.
It's not for him. Then I said, just within me, I did not shout.
Na nikasema ndani yangu,
I did not say anything.
sikuzungumza chochote wala sikusema chochote kwake.
I just said within me, go and ask Samson what happened to his calling.
Nenda kamuulize Samson nini kilimtokea kwa wito wake.
Do you know Samson had issues of women?
Je, unajua Samson alikuwa na changamoto juu ya wadada?
Do you know the Philistines gathered against Samson?
Je, Wafilisti walikuwa wakiunganika dhidi ya Samson?
Samson left the house of a prostitute
Samson alikuwa ametoka kwenye nyumba ile ya makahaba na akawa amekwenda kwenye geti la mji, akalitikisa, akalibeba mpaka mlimani na akaliacha kule.
and went to the gate of the city. He shook it. He carried it to a high point and left it there. He came from the house of a harlot and still removed the gate of a city.
Akatoka kwenye nyumba ya makahaba na akalitoa lile geti kwa la mji.
But when he met Delilah on Sunday, by the grace of God, I'll be talking to us on Sunday, dealing with satanic wonders.
Lakini alipokutana na Delila, kwa neema ya Mungu nitaongea juu haya kwenye Jumapili, kushughulika na kanuni za shetani.
When he met Delilah, the satanic wonder that was programmed to destroy him, ministry ended.
Alipokutana na Delila, shetani mwenyewe ambaye alikuwa ameiandaa programu yake ya kumharibu, huduma yake ikafa.
Listen, child of God.
Nisikilize watoto wa Mungu, nisikilize watumishi wa Mungu.
Listen, servant of God. You might be living in immorality and you think nothing is happening.
Unaweza ukawa unaishi kwenye uovu, lakini ukadhani kwamba hakuna kinachotokea.
When you meet Delilah, the ministry will end.
Lakini ukutana na Delila, huduma imekufa.
But may the Lord help us that we will repent.
Mungu atusaidie ya kwamba tutubu.
Have you not discovered that there is a new trend
Je, hujawahi kuweza kugundua kuna mtembeo unaotembea sasa hivi kwamba shetani anauleta
that the devil is bringing now? Pushing men of God, pushing people in the church to be divorcing,
kuwasukuma watumishi wa Mungu, kuwasukuma watu kanisani ili watarakiane, ndoa zivunjike, waachane kwenye ndoa, waachane watu kwenye ndoa.
to be divorcing, to be divorcing. And when you want to look at the origin of those divorces,
Na ukiangalia asili ya hizo watu kutarakiana, imeanza na uharibifu na uovu.
it started with immorality before it went to divorce.
Wanaenda kabla kwenda kutarakiana ndoa.
Lust of the flesh.
Tamaa za mwili zinatakiwa ziwe makini sana.
We must be careful. The devil will always use it.
Shetani siku zote atatumia,
He will always come with it.
atakuja nazo mpaka utakapozishinda.
Until you overcome Satan in these four areas.
Shetani kwenye hizi njia zote ya utambulisho, tamaa za macho, tamaa za mwili, na the mwisho na
Your identity, the lust of the eyes, the lust of the flesh, and the fourth one, the pride of life. The pride of life.
kiburi cha uzima.
Do you know Joseph overcame the lust of the flesh with Potiphar's wife?
Je, unajua Yusufu alishinda tamaa za mwili katika nyumba ya Potifa?
Where did he land him?
Je, alijifunzia wapi haya?
He landed him in prison.
Alijifunza katika gereza.
I think Joseph could have been crying that this is me.
Lakini Yusufu mama angekuwa amekilia na kwamba huyu ni mimi,
I did well in the eyes of God, but I am now a prisoner.
oh, nimefanya vizuri kwenye macho ya Mungu na sasa niko jela.
Listen to me.
Nisikilize, kila siku mtoto wa Mungu anashinda dhambi na inakuleta kwenye sehemu ya mapito.
Every time a child of God overcomes sin and it brings you to a place of suffering, know very well God is preparing a future.
Jua ya kwamba Mungu anakuandaa katika kesho.
Know very well God is preparing a palace.
Jua ya kwamba Mungu anakuandaa katika utukufu.
God brought Joseph into prison to introduce him in the palace.
Mungu alimleta Yusufu jela ili kumtambulisha kwenye hekalu.
If Joseph said, Potiphar's wife is a big woman in the land.
Lakini Yusufu angesema kwamba Potifa, mke wa Potifa, ni mwanamke mkuu katika ardhi, kama nikilala naye ataninunulia suti nzuri, ataninunulia nguo nzuri, ataanza kunipa pesa.
If I'm sleeping with her, she will buy me good suits. She will buy me good dress. She will be giving me money. Listen to me.
Nisikilize, chochote ambacho ni kizuri kwenye dhambi kitakwenda kuwa kina mwisho, kwa sababu siku unachokipoteza kwenda kimoja, na yule mwanamke atakuwa na hasira na hakupi tena chochote.
Anything that is bad from sin will surely come to an end. Because the day you lost after another, that woman will be angry and she will not give again. How do you take your ministry
Je, unabebaje huduma yako na kuiweka katika mwanamke mharibifu?
and put it within the laps of a woman? That's what Apostle Paul said.
Ndio maana Mtume Paulo alisema kimbia zinaa.
Flee fornication. He did not say wait oh, Try to overcome.
Akusema subiria, ajitahidi, jaribu kushinda.
He said, immediately you see it.
Alisema ukiiona kimbia.
He said, run. Joseph is running away.
Yusufu alikimbia mbali, na mwanamke akamshika, akashika vazi lake, akalichukua, akaliwasilisha
The woman cut his garment and took it and presented it as an evidence. As an evidence to her husband that he tried to sleep with me.
kama ushahidi kwa mume wake kwamba alijaribu kulala na mimi.
Many a times, evidence does not mean it happened.
Muda mwingi ushahidi haimaanishi kwamba imetokea, na kuna muda kuna ushahidi dhidi yako ambao huwezi kujitetea dhidi ya Mungu.
But at the time when there is an evidence against you that you cannot save yourself, depend on God. Because at that time, only God can save you.
Kwa hiyo huo muda Mungu anaweza kuokoa.
There are things that are happening in your life.
Kuna vitu vinatokea kwenye maisha, jinsi unavyojaribu kujiokoa, sijafanya, jinsi wanavyosema ndiye uliyefanya wewe, na huo ndio muda, usipigane, nenda kwenye sehemu ya maombi na mlilie Mungu, na kuna muda Mungu ataanza kurudisha na utakwenda kwenye mahekalu,
The more you try to say, I did not do it, the more they say, it is you who did it. At that time, don't fight again. Just go to the place of prayer and begin to cry to God. By the time God is vindicating you, you will be at the palace. You will be at the palace.
utakwenda hekaluni.
The last one.
Ya mwisho, tamaa, kiburi, kiburi cha uzima, kiburi cha uzima.
The pride of life. The pride of life. When Eve saw that it is good to make somebody wise.
Okay.
When Eve
Wakati Hawa aliona kwamba tunda ni zuri na linamfanya mtu akawa na hekima, kiburi cha uzima.
saw that the fruit is pleasant and it can make somebody wise, the pride of life. Was Eve not already wise?
Je, Hawa alikuwa hana ile hekima?
Did she not carry the nature of God?
Je, alikuwa hajabeba asili ya Mungu?
Was she not wise?
Je, alikuwa sio mtu mwenye hekima?
So what did she want to prove again?
Je, nini alikuwa anataka athibitishe ili ajionyeshe hivyo?
The pride of life.
Kiburi cha uzima.
When you look at the average believer now, you get to the average man of God now,
Ukiangalia katika viwango vya waamini wengi, unafika kwenye kiwango cha mtumishi wa Mungu, anataka kuthibitisha kitu kwamba wacha nionekane kwamba mimi ni mtumishi mkubwa katika mji huu, katika eneo hili.
he wants to prove something. Let me be known as the greatest man in this city, in this area. The pride of life.
Kiburi cha uzima.
And because of pride, many have compromised.
Kwa sababu ya kiburi, na wengi wameharibu,
They have compromised.
wameharibu,
And heaven is not happy.
na imetokea na vikutatokea.
What do we want to show?
Je, nini tunataka tuoneshe kama si Yesu?
If it is not Jesus, the one thing we must show the world is Jesus.
Ni yeye ndiye anapaswa kuonyesha nchi, ni Yesu Kristo.
If we begin to display cars, we begin to display houses, we are not different from the world.
Unaanza kuonyesha magari, unaanza kuonyesha manyumba, si kwamba ni tofauti kwa wale wa ulimwengu.
Because the worldly musician, the worldly rich man, he wants to display something.
Ni kwa sababu hivyo yule tajiri wa kule naye pia anaonyesha hivyo vitu.
If he comes to the church, and that is what we want to display, and it is not Jesus and the character of God, what are we doing?
Kama ikija kanisani na hivyo ndivyo nataka kuonyesha, na sio Yesu Kristo na tabia za Mungu. Je, nini tunachokifanya sasa?
Pride has entered the church that even summertime, when it is for us to give worship, we want to prove something.
Je, kiburi cha uzima kimeingia kanisani, ambacho kuna muda mwingine ambao sisi tunapaswa kumwabudu, tunataka kujidhihirisha.
I must sing more than the person that sang last Sunday.
Ninatakiwa niimbe dhidi ya yule mtu aliyeimba juzi, na kile mwisho, kwa sababu ni kiburi, unaimba hakuna kinachotokea.
At the end, because it is pride, you sang, nothing happened that day. What will you do?
Je, ni utafanya?
Many a times, we have been in church.
Muda mwingine tumekuwa kanisani
Man said,
kwa utashi kwamba nilikuwa ni mwabudu mzuri, lakini je, mbingu inatambua kama huyu ni mwabudu mzuri?
it was a good worship. The heaven did not receive it. Why?
Kwa nini?
The worshiper surely came from the bed of immorality.
Mwabudu wametoka kwenye kitanda cha uharibifu kwa sababu mchungaji hakuwaona, alibeba maiki akajaribu kutaka kuonesha mtu fulani, na unakaa yuko kanisani na ni mwabudu mzuri, na mbele za mbingu, mbingu hazitambui hivyo vitu.
Because pastor did not see him or her. Came and picked microphone to try to show something. And we said in church, it was a good worship. But before heaven, heaven did not receive it. Didn't you hear that the priests, they made sacrifices?
Ni je kusikia kwamba ina Come again?
The priests,
Kuhani walikuwa wakitoa sadaka,
they offer sacrifices. The flame, It was a sacrifice in the eyes of everyone.
Yes, ile sadaka zilikuwa mbele za watu na moto ulikuwepo pale, na Biblia inasema ilikuwa ni moto wa ukuu wa ajabu sana.
Fire was there. But the Bible says it was strange fire. No, there is fire and there is strange fire.
Jua kwamba kuna moto, lakini kuna moto wa ajabu.
Their lifestyle made God not to accept the sacrifice.
Kwa maisha yao yaliyofanya wasiweze kupokea ile sadaka.
And so even though every man saw the fire, before heaven, it was strange fire.
Kwa hiyo kila mtu aliona ile sadaka mbele za mbingu ilikuwa ni moto wa ajabu sana.
What does this tell us?
Nini kinachotuambia?
For God to accept our worship, the life of the worshiper matters.
Ili Mungu apokee sifa zetu na maisha yule mwabudu ni ya muhimu sana.
Let me say this to us.
Wacha niseme hiki, watumishi wa Mungu, kwa watu ni nabii kwa watu,
Servant of God, to the people, you are God's prophet. And to God,
lakini kwa Mungu
you are the people's priest to God.
wewe ni kuhani mbele za watu kwa Mungu.
That is why on the altar, this altar now, I am facing you.
Hiyo ndio maana madhabahuni, hii madhabahu ninakuangalia wewe.
Why?
Kwa nini?
I'm declaring God's counsel.
Ninakiri vile Mungu anavyovitama,
But when it's time to pray, as a priest, I'm looking up to God for the church.
lakini muda wa maombi kama kuhani ninamwangalia Mungu kwa ajili ya kanisa.
But look at this.
Lakini angalia haya.
Do you know in the time of old, when the priest was to present the people to God,
Je, unajua kwenye kipindi cha zamani wakati kuhani alikuwa akitaka kuwasilisha watu kwa Mungu, yule kuhani anatakiwa aende kwenye utakatifu,
the priest had to be holy. When it was time for him to go into the holies of holies,
ili anapaswa kwenda sehemu patakatifu patakatifu,
to do sprinkling, blood of sprinkling,
kufanya kumwaga damu, kumwaga vitu vile, kuchinja kwa ajili ya dhambi za watu, ili aweze kuweza makutano.
for the sins of the people, to make atonement. Do you realize God always said to him, you must purify yourself?
Je, unajua ya kwamba Mungu alikuwa nini anasema siku zote? Unataka ujitakase ili ukiingia kule aone atakufa asipojitakasa.
If he entered there in sin, he died there. He died there.
Anakufa.
Which means, in presenting the people to God as a priest,
Inamaanisha kwamba anamwasilisha watu mbele za Mungu kama kuhani.
God expects the holiness of the priest.
Utakatifu wa watu kama kuhani kwa Mungu.
If the priest is not right, he affects the life of the people.
Kama kuhani si sahihi, ameharibu maisha ya washirika.
The people might be going astray.
Watu wanaweza kwenda kinyume, lakini kuhani anakwenda mbele zake, lazima asimame sahihi.
The priest standing before God for them must stand right. So let's not deceive ourselves
Kwa hiyo tusijidanganye
that we can live anyhow and in standing before God for the people, we bring that filthiness.
kwamba tukaishi tu tunavyotaka na tukaenda mbele za Mungu ili watu na tunatoa hayo uharibifu.
That is why many are already dead, even though on the altar.
Ndio maana wengi wamekufa na pia wakiwepo madhabahuni.
Life is restored.
Nasema maisha yarejeshwe
In any way Satan entered your life, Satan entered your ministry, this day, his yoke is broken.
kila eneo. Shetani aliyeingia kwenye maisha yako, shetani ameingia kwenye huduma yako, siku ya leo ni ile nira imevunjika.
I said his yoke is broken.
Nasema nira imevunjika.
I said his yoke is broken.
Nasema nira imevunjika katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. That you will not only be God's prophet, but you will be the priest of God.
Si tu kwamba nabii wa Mungu, lakini utakuwa kuhani wa Mungu, utasimama mbele za Mungu katika utakatifu, katika utakatifu.
Standing before God in righteousness, in holiness. The people see this is a problem.
Watu wakiona kwamba huyu ndio changamoto, kama nabii, kama ni nabii, na watu wakiona kwamba kuhani anakwenda mbele za Mungu kufanya makutano, na wakati yule kuhani anakwenda, anatakiwa aende kukutana na Mungu, na watu wanatakiwa waende kinyume na hiyo.
If the prophet is a prophet and the people see, it is the priest that goes back to God to make atonement. And by the time the priest is going to God, his life must be straight. The people sinned against God. God said, I have to kill them.
Mungu anasema ninatakiwa niwaue, natakiwa niwaharibu, ndio watu wangu.
I have to destroy them. They are still not people. Moses entered between God and the people
Musa aliingia kati ya Mungu na mtu na watu, na akasema kwa Mungu, Mungu, ondoa jina langu kwenye kitabu chako, kama ukiwaua ondoa jina langu.
and said to God, God, remove my name from your book. If you kill them, remove my name. What do you think the world will say?
Je, unadhani kwa nini Musa alisema ya kwamba umenitoa huku mbali ili kutuharibu?
That you brought them this far to destroy them? Moses stood as an intercessor between God and the people.
Musa akasimama kama vile mwanadamu kati ya Mungu na watu, na kwa sababu ya Musa Mungu hakuwaharibu wale watu.
And because of Moses, God could not destroy the people. Beloved man of God, you are not only a prophet, you are not only a priest, God expects you to be an intercessor.
Wapendwa watumishi wa Mungu, si tu nabii wewe, si tu wewe kuhani, wewe Mungu anakutegemea uwe sehemu, usimame katikati, useme
To stand at a point to say, this thing will not happen.
His presence.
Ni kwa sababu ya uwepo.
Beloved, because of you, God can save Dar es Salaam.
Wapendwa, kwa sababu ya wewe Mungu anaweza kuokoa Dar es Salaam.
Because of you, God can save this nation.
Kwa sababu ya wewe Mungu anaweza kuokoa taifa.
But we need to stand high.
Unatakiwa usimame, unatakiwa uwe jasiri, kwa sababu ya utakatifu.
We need to be holy. For without holiness, no eye can see God.
Macho yako yanaweza kumwona Mungu.
He said, be holy, for I am holy.
Kwa sababu mimi ni mtakatifu, kwa sababu bila utakatifu hakuna macho yatakayomwona Mungu.
For without holiness, no eye can see God. Why are we not seeing God in our time, in a mighty way?
Kwa nini hatumuoni Mungu katika majira yetu, katika njia sahihi?
Every believer has to be a miracle worker.
Kila mwamini unatakiwa uwe mtenda miujiza.
Every believer must do signs and wonders.
Kila mwamini unatakiwa ufanye miujiza na ishara, na si tu kwa manabii, si tu kwa ajili ya mitume, ni kwa ajili ya kila mtoto wa Mungu.
It is not only for the prophet, it's not only for the apostle, it's for every child of God. Beloved, you need to stand up.
Wapendwa, unatakiwa usimame, na si rahisi, lakini inawezekana.
It is not easy, but it is possible. It is not easy, it is possible.
Si rahisi, lakini inawezekana.
You can do it.
Unaweza kufanya, unaweza kufanya.
You can do it. God is counting on you.
Mungu anaanza na wewe, Mungu anakuangalia, unaweza kufanya.
God is looking on you. You can do it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God has opened your eyes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Listen, child of God,
Watoto wa Mungu,
we are crying about revival, not so?
tunabeba uamsho.
Huh? The church is crying for revival.
Je, kanisa linalia juu ya uamsho?
Listen to me.
Nisikilize mimi.
If the world does not see the character of God in us,
Kama dunia haioni tabia za utakatifu, hakutakuwepo na uamsho.
there will be no revival. Because our concept of revival
Kwa sababu lengo la uamsho ni kuangalia katika ulimwengu kule.
is looking at the world. The revival begins with a child of God.
Uamsho inaunganika na mtoto wa Mungu.
Revival begins with a child of God.
Uamsho inaanza na mtoto wa Mungu.
A child of God that used to live wrong and say, I want to live right.
Mtoto wa Mungu ambaye anaishi kinyume anasema sinataka niishi sahihi.
Revival begins with that person.
Uamsho unaanza na yeye.
And I tell you the truth.
Ninakwambia ukweli,
God is counting on you
Mungu anakuangalia wewe
in that place where you are.
katika sehemu unakoishi huko, katika mji wa Dar es Salaam, katika taifa la Tanzania, Mungu anakuangalia.
In this city, Dar es Salaam, in this nation, Tanzania. God is counting on somebody. Let me say this before we pray.
Wacha nikwambie hii kabla tujaomba.
In Isaiah chapter 6,
Isaya mstari wa sura 6, Biblia inatuambia katika miaka King Uzziah alikufa, nilimuona Bwana.
the Bible says, in the year King Uzziah died, I saw the Lord. Now listen to this one.
Sikiliza hii.
This is Isaiah the prophet saying
Huyu ni nabii Isaya anasema
that in the year a man died,
katika miaka yule mtu alikufa, ndio mtu alimuona Bwana.
that is when he saw the glory. So what was he seeing first?
So nini alianza kuona kwanza?
And many a times in church we have used that verse
Watu wengi tumekuwa muda mwingi tukiwa kanisani tukiomba
to pray that every King Uzziah against my life die.
kwamba oh, King Uzziah, ninakwenda kila roho ya King Uzziah ife ndani yangu.
Let me say this.
Wacha nikwambie hiki.
In the following verses, God now said,
Katika mistari inayofuata Mungu akasema,
whom shall I send?
je, ni nani nitamtuma na ni nani atakayeenda kwa ajili yetu?
And who will go for us? God is sending one man, but that one man is going for all of us.
Mungu anamtuma mtu mmoja, anaangalia mtu mmoja ili kwenda kwa ajili ya wengi.
So you are called as one man,
Kwa hiyo wewe umeitwa kama mtu mmoja,
but wherever you are, you are standing there for all of us.
eneo lolote utakalokuwepo unasimama kwa ajili yetu sisi.
Because anything you do there, it affects all of us.
Chochote utakachokifanya pale kinatukabili sisi.
But let me say this.
Wacha nikwambie hiki.
What was Isaiah prophesying?
Je, Isaya alipokuwa akitabiri, ikaja kwenye sehemu akasema, mimi ni mtu ambaye mwenye kinywa kisio kikamilifu.
That he came to the point to say, I am a man of unclean lips. What was he prophesying?
Je, alikuwa akitabiri kitu gani?
So was King Uzziah really
Je, King Uzziah
the demon that was stopping him to see the glory?
je, shetani yule pepo ndo alimzuia asiweze kuona utukufu wa Mungu?
Listen to this.
Nisikilize hiki.
Isaiah said, I am a man of unclean lips.
Isaya Akasema, mimi ni mtu mwenye kinywa kisicho na ukamilifu.
So until Hosea died, then he knew that he was unclean lips.
Je, mpaka Hosea akifa na ndio akajua hayo.
So what was he telling Hosea?
Je, nini alikuwa akimwambia Hosea?
What was he prophesying?
Je, nini alikuwa akitabiri?
There are many of men of God, many men of God.
Kuna wengi watumishi wa Mungu, wengi watumishi wa Mungu wenye uweza.
Man has become Hosea in their lives
Watu wamekuwa ni sehemu ya Hosea juu ya maisha yao, ni kwa sababu wamewapa vitu, vinywa vyao vimekuwa vina utakamilifu kwa Mungu, ili kubadilisha mtumishi wake, ili Mungu, ili kumfanya utubu, ili Mungu akufanye uweze kutambua kusudi lako, anamuondoa yule mtu aliyemleta, na utaanza kuona utukufu wa Mungu.
because he's giving them something. Their tongue are now clean. So for God to change his servant, for God to make you repent, for God to make you discover your calling, he removes the man from your life. Then you can see the glory. There are some people that have left your life.
Kuna watu wameondoka kwenye maisha yako, hawajaondoka kwenye huduma, walikuwa ni watoaji.
They even left your ministry. They were givers. It is not Satan that took them away.
Si kwamba shetani aliwatoa, Mungu aliwatoa ili kama Isaya aweze kuona utukufu wa Mungu.
God removed them so that as Isaiah, you can see the glory. Because they have been there, made you to change your tongue and stop you from seeing the glory.
Ni kwa sababu alikuwa na yeye, walikifanya wanabadilisha kauli zako na wanakufanya usione utukufu wa Mungu.
I pray for you.
Ninaomba kwa ajili yako, yeyote anayekuja kwenye jamii yako, Mungu amtoe, na ili uone utukufu wa Mungu, ili uone utukufu wa Mungu, ili uone utukufu wa Mungu, ili uone utukufu wa Mungu.
Anyone stopping your glory, may the Lord take them away so that you can see the glory. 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 It is time for us to pray.
Ni majira kwetu sisi kuomba.
You have heard his word. You have heard the word of God.
Umesikia neno la Bwana, unajua shetani anapokulaghai, unajua jinsi anavyoshambulia wito wako.
You know where Satan is manipulating. You know the way Satan is attacking your calling. We need to close the door against Satan now.
Unatakiwa anza kufunga ule mlango, ili shetani sasa hivi unafunga ule mlango.
We need to close the door. We need to close the door.
Tunatakiwa tufunge mlango.
The grace to overcome is in this house.
Neema ya kushinda iko nyumbani hapa sasa hivi, sasa hivi kwenye nyumba hii.
Right now. Right now. It's in this house. Lift up your voice and begin to pray.
Inua sauti zako, inua sauti zako, anza kuomba.
Lift up your voice and begin to talk to God. Lift up your voice and begin to pray.
Anza sauti yako, anza kuomba.
Lift up your voice and pray.
Anza sauti yako, anza kuomba.
Begin to pray.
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 Anza kuomba.
Begin to talk to him.
Anza kuomba, zungumza naye.
Listen, beloved.
Nisikilize wapendwa, unaweza ukaja kwenye madhabahu hapa mbele na unajua, anza kuomba.
You can come to the altar and begin to talk to God. You know. Begin to pray. You can come to the altar.
Njoo kwenye madhabahu, ni sehemu nzuri ya makutaniko, ya urejesho ya wewe na Mungu.
It's a great time of restitution, of restoration. Cry to God. This is my weakness.
Hiyo ndio ombi langu, nisaidie Baba, hii ndio udhaifu wangu, nisaidie Bwana, huu ni udhaifu wangu, Baba nisaidie.
Help me, Father. This is my weakness. Help me, Lord. This is my weakness. Father, help me. You can come to the altar.
Unaweza kuja madhabahuni, anza kumlilia Mungu, anza kumlilia Mungu, anza kumlilia Mungu.
Begin to cry to God. Begin to cry to God. Begin to cry to Him. Lord, this is me.
Bwana, huu ni mimi, huyu ni mimi, umekuja kwa ajili yangu, umekufa kwa ajili yangu.
This is me. You died for me. You died for me. Satan is manipulating.
Shetani ananilaghai, nisaidie Bwana, kwa mimi mwenyewe siwezi, bali wewe nitaweza.
Help me, Lord. On my own, I cannot make it. But by you, I can make it. Cry to God.
Mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie kwake, mlilie kwa Yesu, mlilie kwake, kwenye utakatifu, kwenye utakatifu, kwenye hii tabia, mwambie nataka utakatifu, macho yangu kuone.
Cry to God. Cry to God. Cry to God. Cry to Him. Cry to Jesus. Cry to Him. In this holiness. In this holiness. In this character. Say, without holiness, no eye will see God. We are in the season where we are playing down holiness.
Tuko kwenye majira ambayo tunaomba, unaomba utakatifu, utakatifu, utakamilifu inatakiwa urejeshwe katika kanisa, katika mtu mwamini, katika pia kwa Mungu.
We are downplaying holiness. Holiness, purity needs to be restored in the church, in the life of a believer. Cry to God. That area you are manipulated.
Pale shetani alipokulaghai, mwambie Bwana, ninahitaji neema yako, nahitaji nguvu yako, nahitaji nguvu kushinda.
Pray God, I need your grace. I need your strength. I need the power to overcome. This is my weakness.
Huu ni udhaifu wangu, huu ni eneo, nisaidie Bwana.
This is the area. Help me, Lord. Lift up your voice and pray.
Paza sauti yako, omba.
Lift up your voice and talk to God.
Paza sauti yako, zungumza na Mungu, mzungumze naye kama haijakuwa tokea.
Pray to Him like never before. Cry to God.
Mwambie Bwana, lilia Bwana, lilia Bwana.
Cry to God. Cry to God. Lord, your boldness, your boldness, your boldness.
Bwana, ukamilifu wako, ukamilifu wako.
Cry to God.
Mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana.
Cry to Him. Cry to Him.
Is your God.
Wasema yeye ni Mungu wako, anakujua, anakutamuona, amekujaza sasa kushinda.
He knows you. He sees you. He will empower you now to overcome. Cry to him.
Mlilie Yeshua Hamasiah, Lion of Judah.
Cry to him. It's a time for the church. Cry to God. Something will change.
Kuna kitu kinabadilika, kuna kitu kinabadilika.
Something will change. See how the devil has attacked that ministry of intercession in your life with materialism, with immorality.
Kiliimba jinsi shetani anavyovamia huduma ya maombi kwenye maisha yako, inatakiwa uingie na uharibifu.
Cry to God.
Mlilie Mungu, mlilie Mungu, mlilie Mungu, mlilie Mungu, mlilie Mungu, mlilie Mungu, mlilie Mungu.
Cry to God. Cry to God. Cry to Him. Cry to God. Cry to God. Cry to God.
Amasia, Lion of Judah, Akudetema, Yeshua, Amasia. Mbona mwimbi sasa? Imbeni. Akudetema.
Cry to God as a church. Cry to God. Karasopete. Keri kupalikata. Shakatakaripoto. Cry to God. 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 Cry to Him. Cry to God.
Lion of Judah,
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Pray, pray. The presence is here. Pray. Go ahead. Go ahead in prayer. Talk to Him. Talk to Him. Cry to God. Cry to Him. Cry to God. Cry to God. Cry to God. Cry to Him. Cry to Him. Makosha kete parikata. In the name of Jesus. In Jesus' name. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Let there be calmness. Isaiah 59.
Isaya 59.
Isaiah 59.
Isaya 59.
59 verse 15 and 16.
Mstari wa
We can start even from verse 14.
Isaiah 15 na
59 from verse 14.
Isaya 59 mstari wa 14.
He said, justice is turned back. Justice is turned back. Or read it. Verse 14 to 16. Just 14 to 16.
14 16. Okay, let me read. Isaiah 59, 14 to 16.
14 to 16. Yes.
And it says, na hukumu imegeuka ikaenda nyuma, na haki inasimama mbali sana, maana kweli imeanguka katika njia kuu, na unyoofu hauwezi kuingia. Naam, kweli imepunguka kabisa, na yeye auchaye uovu ajifanya kuwa mateka. Naye Bwana akaona hayo, akachukizwa, kwa kuwa hapana hukumu ya haki. 16.
Verse 16, yes.
Akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu, kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia. 16.
That's 16.
Yes.
Now, 15, he says, so truth fails, and he who departs from evil makes himself a prey. Have you not realized that sometimes you say, I will not do evil?
Yes.
Je, unaweza kuna muda mwingine unasema siwezi kufanya dhambi.
You become a point of attack.
Unaweza kusema mimi siwezi kufanya hii uharibifu fulani.
Now, he said, then the Lord saw it, and it displeased him that there was no justice. 16. He saw that there was no man and wondered that there was no intercessor.
Yes.
No, there is injustice in the land.
Kuna kutokuwa na haki kwenye ardhi.
There are people that can stand to speak against that injustice.
Kuna watu wanaweza kusimama kuzungumza dhidi ya hiyo haki.
But God says they cannot speak it because there are no intercessors.
Lakini Mungu anasema hawawezi kuongea kwa sababu hakuna mwombezi.
There are intercessors.
Kuna mwombezi, waombezi.
There are people that must pray for them so that they can speak for.
Kuna watu ambao wanaomba ili waweze kuzungumza.
Man of God, child of God.
Watumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu.
God does not only want you to be a man of God.
Mungu hataki tu uwe mtumishi wa Mungu.
God wants you to be a prophet and an intercessor.
Mungu anataka uwe mwanabii pamoja na mwombaji, mtoto wa Mungu na mwombaji.
A child of God and an intercessor. I want you to hold the hand of somebody.
Nataka ushike mkono wa mtu leo, kumwombea huyo mtu leo, uombe naye huyo mtu kwa ajili ya huyo mtu.
To pray for that person now. To intercede for that person now. Whatever is a challenge in the life of that person, Lord, I'm bringing my brother, I'm bringing my sister before your throne of grace.
Chochote changamoto anayopitia huyo mtu anayepitia, Bwana, ninaleta kakaangu huyu, namleta dadangu huyu mbele ya utukufu wa ufalme wako ili uingilie kati.
Intervene in their lives. Read Numbers 14:28.
Numbers, Hesabu 14,
28.
Hesabu 14, 14:28.
28. Yes.
It says, okay. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Did you hear that?
Hesabu 14:28.
He says, say to them, as surely as I live, says the Lord, whatever I will hear, I'll bring it to pass.
Anawaambia kama anavyoishi Bwana sema, nitakifanya kitimie.
What I hear you say now, I'll bring it to pass.
Amen. Ndicho tunachosikia, nitakifanya kitimie.
Pray for that brother.
Muombee huyo jirani yako hapo, muombee dada yako.
Pray for that sister. For whatever you say to God now, it will surely come to pass.
Chochote utakachomwambia sasa kitatimia.
Hold the hand of the person and begin to pray for that person.
Mshike mtu mmoja umbebe, anza kuomba naye, anza kuomba naye, anza kumuinua huyo mtu.
Begin to lift up the person to God. 2 by 2. Hold the hand of somebody.
Mshike wawili wawili, shikaneni wawili wawili, shikaneni wawili wawili.
Pray for that person. 2 by 2.
Hakikisha una mtu, watu wawili sio watatu.
2 by 2. Look for a partner.
Tafuta mtu, muwe wawili wawili, muombee huyo mtu.
Pray for that person. Pray for that person. You go and connect the hand side. Pray for that person.
Shika mtu huyo mkono wake, paza sauti yako, muinue huyo mtu mbele katika kiti cha rehema.
Lift up that person to God's throne of grace. Lift up the person.
Muinue huyo mtu, muinue hiyo familia, inua kanisa, inua huyo mtumishi.
Lift up that family. Lift up that church. Lift up that man of God. He's going through a challenge.
Yeye anapitia changamoto, anapitia mapito, anapitia situation, amepitia kwake.
He's going through a problem. He's going through a situation. Intercede for him. Intercede for her.
Ingilia kati kwake.
Pray.
Omba, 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 ingilia kati juu ya huyo mtu.
Pray. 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 Intercede for that person. Pray for that church.
Omba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya mtumishi.
Pray for that man of God. He's going through something. He's going through a situation.
Anapitia kitu, anapitia hali.
Call upon God to intervene in his life.
Ita Mungu juu yake, aingilie kati juu Menoko ariabasadihi, zeneshe tabasadiha, lekoria basata, lenoshe tesadiha. In the name of Jesus, Father, we come before you.
Yes. Yes.
We come before the throne of the grace.
Yes.
We bring your brothers. We bring our sisters.
Yes.
We bring the ministry. We bring whatever the situation you are facing. You are the God of mercy.
Pray.
You are the God of mercy.
Shakata.
We call upon your mercy. You are the Lord of mercy.
Sakata.
Hear our prayer. Oh, Jesus of Nazareth, you died for our sins. You died for this family.
Shakata yakata.
You died for this business. You died for our calling. Lord, we call upon your name. As it is written, Lord, when we call upon your name, you will hear them. Father, hear our prayer. Father, hear our prayer. Father, hear our prayer. Father, hear our prayer. Remove any sickness. Remove any bondage, any infirmity, any infirmity, any sickness, Father, in the name of Jesus Christ.
That person is sick. Pray. There will be healing now. There will be breakthrough now.
In the name of Jesus Christ.
There will be increase now. Pray.
Father, we have been bound. Father, we have been sick. Father, we have been the way.
Let the person be loose. Let the person be loose.
Father, we have been sick. Father, hear us.
Let the person be loose.
Father, hear our prayer in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, we come before you. We bring you, Jesus, upon the throne. We bring you. We come before you. Renosa katata, ledosa dihata, bedoska diha, levradihate, meshekete, alevradosadiha, pelekete sodiha, zavradoshe kata, elekete siata, menoria basadihe, badoska tayande, levradi, ereko tasaya, tahila, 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 Elohim, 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 Jehovah, we call your name, we call your name, Elohim, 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 Renonsa diha, Rebandasata, Zakade Hesa. Ah.
Talk to God, talk to him, talk to him.
You are the merciful God.
Yes.
You are the merciful God.
Yes.
You are the merciful God.
Yes.
Have mercy, Son of David.
Yes. Yes.
Have mercy, Son of David. Have mercy. Be merciful, Father. Be merciful, Father. Be merciful, Father. We call upon the throne. We call you, Jesus. Oh, Son of David, be merciful. Be merciful. You are the God above all the other God. There is no any other God apart from you, Jesus. Oh, Yahweh.
Talk to God, talk to God, talk to God, talk to God. Talk to him, talk to him, talk to him, talk to him.
Zungumza naye, zungumza naye, endelea kuomba.
Leko shakata.
Endelea kuzungumza naye.
Rasante ya kori bata.
Endelea kuzungumza naye.
Ekori la sente.
Endelea kuzungumza naye.
Cry to God.
Lilia kwake.
Cry to him.
Lilia kwake. Sakatata.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu tumeomba.
We are going to pray.
Tunakwenda kuomba.
Any agent of darkness that Satan is sending to distract you, to lead you astray, Father, Father, in the name of Jesus, I frustrate them.
Kila wakala wa shetani ambaye shetani anamtuma kukuvuragai, kukutengeneza nje ya potofu, Baba, katika jina la Yesu ninawavuruga wao, ninawaparalyze wao, hawatatuona, hataona kanisa letu, hataona familia yako.
I paralyze them. They shall not see me. They shall not see your church. They shall not see your family. Lift your voice and pray.
Paza sauti yako, omba.
Tender to prayer, tender to prayer, tender to prayer.
Kila agent, kila wakala wa shetani, kila any agent of the darkness, we come against you. You agent of the darkness, wherever you are, wherever you coming from, from the four corners of the earth, whether it be north, east, and west and south, whether you like it or not, we come against you. You agent of the darkness, we call upon your name. Could be it sickness, could be it women, could be it men,
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Bible says,
Biblia inasema
their counsel shall not stand.
jiunganishe,
Their counsel,
kama yao haitasimama, hazitasimama.
it shall not stand. They will gather, not for your sake.
Watakusanyika, lakini si kwa ajili yako.
They will come one way, they will scatter seven ways.
Watakuja njia moja, lakini watafarakanisha na njia saba.
In the name of Jesus, begin to scatter them now.
Katika jina la Yesu tunaanza kuwasambaratisha.
Begin to scatter them.
Anza kuwasambaratisha.
Begin to scatter that attack.
Anza kuwasambaratisha.
Begin to scatter that attack against your life, against your calling, against your church, against your family.
Anza kuwasambaratisha dhidi ya maisha yako, dhidi ya wito wako, dhidi ya kanisa lako, dhidi ya familia yako.
Begin to scatter their counsel.
Wasambaratishe. Na yao hayatasimama.
It shall not stand. Neither it shall come to pass.
Iwe wanakuja na kupita, havitasimama.
It shall not stand. Neither will it come to pass.
Iwe vitapita kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya maisha yao.
Frustrate their plan. Frustrate their plan. Pray.
Omba, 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 omba kama itakuwa ikawaje.
Pray. Like never before. Like never before. Like never before. God is pushing the church.
Mungu anasukuma kanisa, Mungu anasukuma kanisa mbele, Mungu anasukuma waamini.
God is pushing the church forward. God is pushing the believer forward. Pray like never before.
Omba kama haijatokea.
Sing in Swahili. Give a good song in Swahili.
Nyimbo ya kuabudu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
The Bible says, who is he that will say a thing and it comes to pass?
Biblia inasema yu ni nani atakayesema na majira yatapita na vitapita, wakati Bwana hajaweza kuviruhusu?
And it comes to pass when the Lord did not validate it. Who is he that will say a thing and it comes to pass?
Ni nani huyo atakayesema na vitapita? Kwa sababu ni si kwa Bwana havitasimama.
Because it is not from the Lord, it shall not stand. That attack, because it's not from God, against your life, it shall not stand.
Kuna wakati sita kutoka Mungu dhidi ya maisha yako havitasimama hivyo vita.
That attack against your children, because it's not from God, it shall not stand.
Hivyo vita dhidi ya maisha yako ambayo imetoka Mungu havitasimama.
That attack against your ministry, because it's not from God, it shall not stand.
Kuna vita vinatoka kwenye huduma havijatoka kwa Mungu havitasimama.
Declare and declare, it shall not stand.
Anza kukiri na kutamka, havitasimama, havitasimama.
It shall not stand. It's not from God.
Sio kwa Mungu havitasimama.
It shall not stand. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Everybody face the altar now.
Kila mtu angalia madhabahuni.
Everybody face the altar.
Kila mtu angalia madhabahu.
Everybody face the altar.
Kila mtu tazama madhabahuni.
Don't move again.
Usitembee tena.
Don't move again.
Usitembee tena.
Just lift up your two hands.
Inua tu mikono yako yote miwili juu.
You will sing the song. Just lift up your two hands.
Inua tu mikono yako miwili, imba nyimbo hii.
It's a time of consecration now.
Ni muda wa kujiambatanisha.
Lord, I submit myself.
Bwana, ninajikabidhi kwako.
I submit my church.
Ninasarenda kila kitu changu.
I submit my calling.
Ninasarenda wito wangu.
I submit my family.
Ninasarenda familia yangu.
I need a touch.
Ninahitaji uniguse.
I need a touch.
Nahitaji uniguse.
I need a touch.
Nahitaji uniguse.
Just surrender to Him now.
Hebu kabidhi sasa.
I need a touch.
Ninataka uniguse.
I need a touch.
Nahitaji uniguse.
Father, begin to touch your people in a unique way, in a new way,
Baba, anza kugusa watu wako katika namna tofauti, katika njia